Mfupa yangu, nyama katika nyama yangu,
Ujasiri wangu, ulinzi wangu, kumbato langu, mwenzi wa moyo wangu.
Niweke kama muhuri moyoni mwako.
Nam, kama muhuri mikononi mwako.
Na sasa si wawili tena, ila ni mwili mmoja.
Furaha, burudika,
Utoshelevu, amani ya moyo wangu. Save My Marriage. Hapa tunaimarishana, tunakumbushana ule upendo wa kwanza, misingi ya ndoa, ahadi zetu tam tam, na namna ya kufikia malengo ya ndoa,
ili tuliishi ile paradiso ya ndoa halisi. Tuzipokee baraka za ndoa kamili na kusudi la kimungu kwetu liachiliwe kikamilifu. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis na Jumamosi kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5. Na kusalimu kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu, naamini uko salama na Yesu anakutunza. Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki cha ndoa, kipindi cha Save My Marriage, kipindi kinachokujia kila siku ya Alhamis na Jumamosi saa 3 kamili mpaka saa 5 kamili, lakini usiku. Mahali hapa tunakuwa na mafundisho ya kusaidiana na kujengana ili tumfananie Kristo. Na msikilizaji, ndani ya kipindi hiki nakuwa na mambo mengi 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 mengi, lakini kubwa ni yale mazungumzo ambayo tunazungumza na watumishi wa Mungu hapa yaliyobeba mafundisho. Lakini pia nakuwa na kapula mama, kapula mimi yani. Nakuwa na kapu langu hapa, ninachomoa jambo moja alafu tunaruka nalo hewani. Na leo nitachomoa New Couple in Town. Leo nitachomoa New Couple in Town, lakini kabla sijawaleta New Couple in Town, moja kwa moja tufungue kipindi hiki kwa maombi. Bwana Yesu, tunakuamini ya kwamba wewe ni Mungu na ndivyo ulivyo, unaishi na kutawala, wewe ni wa milele. Libarikiwe jina lako na litukuzwe milele. Na kukaribisha Mungu wangu kwenye kipindi hiki, karibu na nguvu zako, kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba, amen. Msikilizaji, baada ya kufungua kipindi hiki kwa sala, basi moja kwa moja tupate wimbo. Na mwimbaji huyu aliimba, mimi nauita wimbo lakini ni maombi, akamwambia Mungu, nisizame niokoe. Na mimi natamani katika kipindi hiki cha ndoa tupokee vitu ambavyo vitatusababisha tupate wokovu kwenye roho zetu, lakini wokovu kwenye ndoa zetu. Basi tumwambie Bwana, nisizame niokoe. Karibu.
Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu.
Naam, msikilizaji, basi baada ya kupata burudani hiyo au wimbo huo ambao nimekuambia ni maombi tosha kabisa, moja kwa moja nikukaribishe kwenye segment yetu ya kwanza inayosema New Couple in Town. Kwenye lile kapu langu kubwa lenye vinono vingi nimechomoa kinono kimoja. Kwa nini huwa tunawaweka New Couple in Town au Old Couple? Tunatamani tujifunze kitu kutoka kwa wanandoa wapya kabisa, wana miaka yao miwili, mitatu hapo, minne, mitano. Ninajua bado majukumu hayajawa mengi, wako very excited na ndoa yao. Kuna mambo tu mawili matatu tunaweza tukapiga nao story tukashare nayo, lakini makubwa ni furaha na maono walio nayo. Kwa hiyo tumeweka hako ka segment mahususi kuwapata watu hawa. Basi moja kwa moja karibu kwenye mazungumzo. Moja kwa moja leo niko na marafiki zangu hapa, watumishi wa Mungu, niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Habari za kwenu wapenzi?
Salama.
Salama.
Naamini Bwana anawatunza.
Amen kabisa.
Amina.
Hebu mtuambie majina yenu, alafu moja kwa moja tuzungumze.
Kwa majina naitwa Moses Tulo Chamshama, ni mume mwenye mke mmoja kwa jinsia ya kike.
Ndio. Sawa. Yeah, lazima uweke vizuri maana mambo yamebadilika.
Kwa kweli.
Yeah. Ndio.
Na pia ni Mungu ametupa neema na sasa mimi ni baba wa mtoto mmoja ya mwenye mwaka mmoja na nusu.
Sawa. Wow. Wow.
Ya
Ehe, kwa upande wa mama naona uko na mke wako hapa. Mama, na wewe tusikie sauti yako.
Amina. Kwa majina naitwa Lucy Moses Tulo.
Sawa.
Ni mke wa mume mmoja na mtoto mmoja.
Ehe. Amina.
Amen.
Moja kwa moja nikuulize, ndoa yenu ina miaka mingapi?
Ndoa yetu ina miaka 2 na nusu.
Kwa hiyo bado honeymoon inaendelea.
Yeah.
Si ndio eh?
kabisa.
Ndio.
Maana mwaka mmoja, miwili, mitatu bado hatujaanza kuwa bize kivyo.
Yeah.
Si ndio eh?
Kabisa. Yeah.
Nianze na dada Lucy.
Mm.
Mabinti wengi ndoto zao kama ilivyokuwa ndoto yako na mimi kadhalika ni kukua na kufika mahali pa kupata mtu sahihi kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Nafikiri na wewe ulikuwa na tamanio hilo.
Ndio.
Siku Bwana alipokukutanisha na huyu ndugu Moses na ukapata uhakika huyu ni wa kwangu, ulijisikiaje kwanza?
Ndio. Mm. Nilijisikia furaha ya amani tele moyoni kabisa.
Yes. Lakini ulipimaje pimaje kwamba huyu mtu sasa ni wa kwako, ni sahihi? Maana kuna binti huko njia panda, wanakuja kama mvua, si unajua kuna kipindi kile wanakuja kaa nyuki yani.
Yeah.
Sasa wewe ulipataje pataje kujua hii signal hii huyu Mose ni wangu? Ulijuaje?
Aha. Actually mimi nilikuwa nafuatilia mafundisho ya mchungaji wangu. Alikuwa anasisitiza akisema kwamba binti, ukipata mchumba au kama unataka uolewe, ni vizuri ukasikiliza amani ya moyo wako.
Yeah. Ndio.
Yeah, yani unapokuwa na relationship kwamba huyo mtu unapokuwa naye unasikia amani ya moyo wako.
Ndio. Yeah.
Yeah, unasikia amani ya moyo wako. Kama hausikii amani ya moyo, ujue hapo hapana.
Kwa hiyo umeomba lakini bado umeupa moyo muda wa kutafakari kwa habari ya Moses.
Pia yeah, tafakari. Yeah.
Mwisho kabisa ukaelewa kwa amani hii inatokana na Mungu.
Yeah. Yeah, unajua ile kuna yani mahali unakuwa na mtu unakuwa husikii amani, lakini ukimkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ukamsikiliza Mungu, unapata amani kabisa.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Sasa nirudi kwako Mose. Miaka miwili ya ndoa. Ninajua bado urafiki ule bado upo, hani, switi na kadhalika, naamini bado zinaenda tu.
Kabisa.
Flow iko vizuri.
Kabisa.
Lakini ghafla Bwana ameshawapa mtoto. Na nataka unieleze experience ya kuwa na Lucy kwa muda fulani na baada ya kupata mtoto. Nini kimebadilika au nini kimekuwa kizuri zaidi?
Labda ningesema kwanza kitu kilichoongezeka ni amani na furaha zaidi, kwa sababu kumbuka mtoto ni baraka.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo yule mtoto ametufanya kwanza sisi tujisikie vizuri Na tuone tayari ni watu waliobarikiwa.
Yeah. Amina.
Na kabla hatujapata mtoto, tulikuwa tunapendana sana na mke wangu.
Yeah.
Lakini kitu ambacho pia nimekuja kukiona kama advantage kwetu, yani ule upendo na uhusiano umekuwa ni wa karibu zaidi.
Yeah. Okay.
Ya, na kuna namna maisha yamebadilika, sio kama tulivyokuwa wawili tu, maana ameongezeka watatu ambaye ndo mwenetu.
Sawa. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna namna tunakuta ile furaha alionayo mtoto na sisi inakuwa ni zaidi, na tunamuona Mungu sana.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunatumia nguvu nyingi sana kuvipata, lakini yule ambaye ni baraka aliyeongezeka, basi tunakuta tunavipata kwa urahisi zaidi.
Mhm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio baraka, nani baraka ya ajabu sana kwa kweli.
Nashukuru umenijibu kwa faida zaidi, kwa sababu watu wengi na hasa wanaume ufikiri kwamba baada ya mtoto kuja mama mapenzi yanaegemea upande mmoja.
Ndio.
Labda nilifikiri ungeenda hapo, lakini wow, umenijibu vizuri, mimi nimependa.
Amen.
Lakini niongeze swali kwamba tumejifunza kwamba ili ndoa iwe ndoa nzuri na ya baraka lazima urafiki wenu uhudumishwe.
No. No. Yeah.
Sasa wewe umeweka mipango gani kuhakikisha Lucy si tu anakuwa mke, lakini anakuwa rafiki, ili ule ukaribu uongezeke zaidi, muwe na muendelezo mzuri wa safari yenu ya ndoa?
Labda niseme kwa hali ya kibinadamu unaweza ukaona ni kitu kidogo ni kina mtihani.
Yeah. Mm-hmm.
Maana kuna muda lazima mtakwazana, yayo yapo, makwazo hayana budi kuja.
Yes. Sawa.
Na kitu ambacho mimi ninakipractice kwenye maisha yangu na ninamwomba Mungu mpaka kesho, na nilishai kumtamkia mke wangu kabla hata tujaoana.
Mm. Mm. Ndio. Sawa.
Nilimwambia kwanza nataka niwe baba wa tofauti, hilo ni moja.
Mhm. Mhm.
Pili, niwe nachukua uangalifu zaidi juu yako, na hata kama tutakuwa na mtoto nitachukua uangalifu kwa ajili yenu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kitafanya niweze kutimiza ni muombe Mungu sana na awe kiongozi kwenye maisha yangu, ili kuja kuwa baba bora kwa kutimiza mahitaji yote yanayotakiwa katika familia.
Mm. Sawa. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nimekiweka priority sana, kumuomba Mungu, kwa sababu baba ni kichwa cha familia, lakini kichwa cha mume ni Yesu Kristo mwenyewe.
Mhm. Yes. Mm. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Niende kwa Lucy. Najua bado unapendwa, bado najua bado, si ndio eh?
Yeah.
Lakini ikitokea kumekuwa na changamoto kidogo kati yako na Moze, kama alivyosema, changamoto uwaga zipo, wewe unasolve vipi?
Kwa kweli Mungu aga anatusaidia.
Amen.
Tunamwomba Mungu ya kama tumekwazana, tunaitana, tunarekebishana kwamba mwenzangu umekosea hivi na hivi, 1 2 3.
Mm. Mm-hmm. Na ulivyo mpole sasa.
Yeah, hapo tunaongea basi yanaisha.
Ehe. Mm-hmm. Amina. Kuna msichana anakusikia sasa hivi anatamani yeye angekuwa Lucy. Yani anasema moyoni, jamani, nimeungoja huu muujiza kwa muda, lini Bwana ataniona? Una neno gani la kumwambia kwa habari ya kungoja katika utakatifu ili na yeye amuone Bwana akimpa mume wake?
Mi napenda kumwambia azidi kumwomba Mungu, afunge na kuomba.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Mungu ni mwaminifu, atamfanyia kwa wakati.
Ndio. Amen.
Yeah.
Hakuna haja ya kukata tamaa wala kuchoka.
Yeah, asikate tamaa wala kuchoka. Amngoje Bwana kwa wakati wake atamjibu.
Amina.
Yeah.
Nimalize na baba nani?
Baba Lemuel.
Baba?
Lemuel.
Ibaki hivyo hivyo. Niulize swali la mwisho.
Ndio.
Nimependa sana mahali ambapo umepaendea kabla sijakuuliza swali kwamba ni matamanio yako, ni maombi yako ya kwamba uwe baba bora, baba wa tofauti, baba wa kujua wajibu wake, kichwa cha nyumba yako ikiwa ni Kristo. Nimepapenda sana hapo Moze.
Amen.
Lakini narudi hapo hapo, vijana wengi tunapoongea saa hii, swala la kuoa ni kama msamiati kwao, kwa sababu kwanza mtu anasema mimi sitaki uhuru wangu uingiliwe, kwamba anafikiri kuoa au anajua hivyo, kuna mtu atanifuatilia na kadhalika na kadhalika.
No.
Lakini jambo la pili, bwana we, kuoa majukumu, kwa Kwa sababu umesema umepata mke kwa safari fupi tu ya miaka 2.5 Bwana akawabariki mtoto, majukumu yameshaongezeka.
No.
Kesho na kesho kutwa miaka 2 mbele tunasikia huyu mtoto tayari yuko shuleni, na kama kuna neema nyingine itakuwa imeshaachiliwa labda.
No.
Sasa hayo ni majukumu, na vijana wengi hawapendi hayo maisha. Una lipi la kuambia?
Ni labda jambo la kusema, nitaiongea katika upande wa kibiblia alafu nitaiongea kwa upande wa pili.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Upande wa kibiblia tunaona kwamba Yesu alichagua kuja kuwa na jukumu moja tu, jambo la kwanza kwa ajili ya uzima wetu sisi hapa duniani.
Yeah.
Na akaamua kujitoa, akabeba dhambi zetu zote ambazo sisi wanadamu ilikuwa kila mmoja kwa namna yake au aadhibiwe, lakini kwa upendo aliokuwa nao yeye akaamua kujitoa, akaamua kuvaa ule uhusika au majukumu ya mabilioni ya watu hapa duniani, akasulubiwa kwa ajili yetu.
Yeah. Yes. Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Ni kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Sisi vijana walio wengi wanakataa majukumu, lakini nipende kusema anayekimbia majukumu bado hajakuwa na hajakomaa, kwa sababu majukumu wengi wanachukulia negative, lakini majukumu ukiyageuza yakawa positive, utaona kabisa changamoto ninayopitia kumbe inaweza ikawa ndio njia ya mimi kutatua lile tatizo au ile changamoto unayoipitia.
Sawa. Ndiyo. Yeah. Yeah. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaogopa kuoa kwa sababu ya majukumu, Mungu hakusema kwamba ni vyema mtu akaishi peke yake. Yaani Biblia imeweka wazi.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anayeamua kubaki peke yake ni yeye amependa, lakini akae akijua kile ambacho ameitiwa na hajakitimiliza, kuna siku ataulizwa.
Yeah.
Kwa hiyo sio jambo jema mtu kukaa peke yake, lakini pia hakuna namna yoyote mtu anaweza akakimbia majukumu. Anaweza akakimbia majukumu ya kuoa, lakini ana familia akaendeleza majukumu yale yale.
Akaendeleza majukumu mengine.
Kwa hiyo hakimbii, hakuna mtu anayekimbia majukumu.
Amina.
Amen.
Muda wangu nitupa mkono, lakini kwanza niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Lakini niwaulize swali la kichokozi. Unamuita mke wako na?
Most of time napenda kumuita baby, honey, naye nafikiri aseme mwenyewe.
Naamini una bidii ya kuyatunza haya.
Hakika.
Ehe, bibi wewe unamuita nani?
Namuita darling, my sunshine.
Unaona eh?
Yeah, sweetheart.
Wow.
Yeah.
Sasa tunaweka bidii ili mambo hayo yaendelee kuendelea kwa ubora.
Hakika.
Amina.
Mungu awabariki sana. Mimi
Asante sana.
Amina.
nawapenda.
Nasi
Nasi pia.
Nawatakia kila la heri.
tunakupenda pia. Amen.
Amina.
Amen.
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 Mtunzwe na Bwana.
Amen.
Amina.
Amen. Namna hiyo msikilizaji, baada ya kuwasikiliza hawa New Couple in Town, ninaamini kuna jambo umeondoka nalo. Basi tunza hilo kwa maombi, tunza hilo kwa kuishi nalo, lakini pia waombee ya kwamba Mungu awape miaka mingi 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 mingi. Kama tunapowasikiliza watumishi wa Mungu wanasema na miaka 28, 30, 33, basi ndivyo ambavyo tunatamani na hawa waishi wafikie hiyo miaka iliyojaa uzuri na furaha tele katika maisha yao. Basi huu ni ule wakati mzuri kabisa wa kukaa mezani na kujifunza. Unajua, unaweza ukawa umeshaanza safari ya ndoa, lakini bado kuna mambo unahitaji kufanya vizuri. Lengo ni kuboresha. Unaona eh? Mtumishi wa Mungu alituambia hata kama una miaka 20 kwenye ndoa, 30 kwenye ndoa, na ukisikiliza haya mafundisho unaona kama mbona hali yangu ni mbaya, unaweza anzia popote kuchukua hatua ili mradi tu uwe umefanya sasa vizuri. Na hapo hapo Mungu akiingilia kati jambo lako, kuna kurejeshewa ile miaka iliyoliwa na madumadu, tunutu na nzige. Kwa hiyo basi msikilizaji, nikukaribishe sana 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 siku ya Alhamis. Tulikuwa na watumishi wa Mungu hapa, Pastor George pamoja na Pastor Sayuni. Kwanza nikwambie tu hawa ni wanandoa wa enzi zile, miaka 28 sio mchezo. Tukapata nafasi ya kuwa nao na tukajifunza mambo kadha wa kadha. Na leo msikilizaji, tuko nao mahali hapa kuendelea na yale mazungumzo. Na kama ulisikiliza kipindi kilichopita vizuri kabisa, tuliishia pale panapozungumzia lugha za upendo. Mambo haya ni mambo adimu. Unajua, unaweza ukawa tu na miaka yako kadhaa kwenye ndoa na ndio unasikia kwa mara ya kwanza habari ya lugha hizi, lakini ndio maana Bwana akakileta chombo hiki kwa majira haya na wakati huu.
Hivyo basi msikilizaji, ni kukaribisha tena siku hii ya leo. Niko na watumishi wa Mungu hapa, Pastor George na Pastor Sayuni. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naamini mnaendelea vizuri
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana anaendelea kuwatunza.
Amen.
Karibuni sana tena siku hii ya leo katika studio hizi za Zion Impact Radio.
Tunashukuru sana.
Yuko msikilizaji ambaye wiki iliyopita labda kusikiliza kipindi, kwa hiyo moja kwa moja mtukumbushe majina yenu tena, alafu tuendelee. Tuliishia kwenye lugha za upendo hapo hapo kwa mkazo na msisitizo, maana huenda kuna wengine ndio watasikia leo kwa mara ya kwanza. Ni vizuri sasa wakapata ile package iliyotoshana. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kwa wasikilizaji wetu. Mimi ni kwa majina naitwa Mchungaji George Mgodo. Nimeoa mke mmoja ambaye niko naye hapa studio, na yeye si mwingine bali ni
Mchungaji Sayuni Mgodo.
Amen.
Amina. Karibuni moja kwa moja kwa mazungumzo yetu.
Asante sana. Tunashukuru kwa fursa nyingine ya kuweza kuzungumza maneno ambayo yanaweza kutusaidia na kutujenga sawasawa na Mungu ambavyo anataka, hasa katika ndoa zetu. Na kama tulipozungumza hapo awali ya kwamba ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe, sio kitu cha kibinadamu kama ambavyo wengi tunafikiri.
Ndio. Ndio.
Na nadhani tulisema statement moja kwamba Mungu alianza ndoa watu wawili, lakini pia ukienda kwenye Ufunuo atamaliza na ndoa ya mwana-kondoo.
Amen.
Lakini ndoa pia ni ndio kitu kimoja cha kipekee niseme ambacho Mungu amekifananisha na Kristo kupitia Paul alichokuwa anaandika kwenye Biblia, kwenye
Ndio. Naam.
Waefeso.
Waefeso. Yaani anasema kwamba waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa hata akajitoa kwa ajili yake.
Wake zenu. Amen.
Kwa unaweza kuona uzito ulioko kwenye ndoa.
Yeah.
Na ikimaanisha ya kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa kuna haja ya kuweka uwekezaji mkubwa ambao utatusaidia kwenda vizuri katika kama naweza kuita ni mradi katika huu au hiyo biashara.
Ndio.
Kwa sababu kama nataka kupata faida kubwa, ninapoanza kuandika mradi kuna vitu vingi sana nitaviconsider.
Yeah.
Kwa kama nataka kuingia kwenye ndoa lazima na mimi ni consider vitu vingi.
Ndio.
Kwa sababu imepewa uzito mkubwa sana.
Ndio.
Imelinganishwa na Kristo alivyolipenda kanisa, na sisi waume tunatakiwa tu wapende wake zetu, lakini pia wake nao waweze kutii.
Yeah. Yeah.
So katika huo uwekezaji una maeneo mengi. Na moja wapo ni hili swala la lugha za upendo. Tungependa tuanzie hapo ambapo tuliishia last time, lakini tuanzie hapo.
Amina.
Hii imetokana na mtu ambaye alifanya tafiti baada ya kugundua kuna changamoto nyingi anazipata, mshauri wa mambo ya ndoa na mahusiano, na ndoa zinavunjika mapema, watu hawaelewani, pamoja na kwamba wanakaa pamoja wanapendana.
Ndio. Sawa.
Siku moja tulisoma andiko moja kwenye kitabu cha is it Proverbs 23, Mithali 23, nyumba hujengwa.
Yeah.
Mithali 23 eh? Hebu ngoja Pastor Sayuni atutafutie la andiko. Nadhani ni la msingi sana tukianza na hilo andiko. Mithali
24 mstari wa 3.
24, Mithali 24 mstari wa 3, sawa kabisa. Biblia anasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika.
Yeah.
Alafu anasema na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Okay.
Kwa hiyo mtumishi mmoja wa Mungu akatoa statement ya ngumu, akasema kwamba huhitaji upendo peke yake ili uweze kuidumisha ndoa yako.
Ni kweli.
Nasema oh, okay. So nakaa naeleza kwenye mstari kwamba wewe hujawahi kujiuliza kwa nini watu wanapendana lakini bado wanatengana. Anasema bwana amefanya divorce, talaka.
Yeah.
Lakini hao watu wanapendana, kwa nini wanatalakiana? Kumbe issue sio upendo peke yake.
Ndio.
Kuna vitu vingine vinahitajika kuimarisha ile ndoa. Kwa mfano, huyu mwandishi wa Mithali anasema vizuri kabisa ya kwamba tunahitaji kuwa na hekima.
Sawa.
Unahitaji kuwa na maarifa. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Hivi vitu ukiwa navyo na ufahamu vitaweza kukusaidia, kwa sababu kuna vitu vingine sio upendo ndio utavitatua Lakini maarifa, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Kuna vitu vingine Sio upendo utatatua, lakini hekima na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunajaribu kushare na wasikilizaji leo ndio hayo maarifa ambayo unahitaji kwenye ndoa.
Yeah. Ndio.
Na mojawapo ni hili, haya maarifa ya kujua kwamba kumbe kwenye ndoa na pia kwenye maisha ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa lugha za upendo.
Kabisa. Yeah. Mchungaji, kabla hujaingia kwenye lugha, hapo hapo kwenye haya maarifa, unajua kwa andiko lile ulilolisema kwamba wanaume wameambiwa wapende, kielelezo kikiwa ni Kristo, kwamba yeye alilipenda kanisa.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kama hujui Kristo alilipenda kanisa na akafanyaje, utaishia tu kupenda. Kumbe ndani ya kupenda kuna kujitoa, tena kwa maumivu.
Kuna kujitoa. Yes. Na unajua tukikaa kwenye hilo andiko, unapoanza kulitafakari kwa kina, unaposikia tu hata akajitoa, hebu sasa tufuatilia Kristo alijitoa kwenye nini?
Ndio. Yeah. Mhm. Mhm.
Unajua alitoa uhai wake.
Ni kweli.
Upendo wa aina gani huo?
Ndio maana nakwambia hii ni maarifa kweli kweli.
So unauliza swali, kuna mwanamume yote hapa yuko tayari kufa kwa ajili ya mkewe?
Mhm. Yeah.
Hiyo ni swali gumu.
Ni gumu sana.
Okay, kufa inaweza kuwa sio ile physical death, lakini ni kwamba unaenda beyond the limits, unaenda
Yeah. Mm.
Actually pale naweza kusema ni neno kujikana.
Okay.
kujikana.
Yaani unaweza ukajikana kiasi ambacho yani ukasema okay, nimejikana kwenye hili kwa ajili nampenda mke wangu.
Yes.
Yeah.
Yes, hicho ndo maana ya kufa.
Mhm.
Yeah.
Yeah,
Na watu wangekuwa wanaishi hivyo kama Kristo alivyofanya kwa kanisa, kuna migogoro tusingeisikia leo.
Yeah. Yeah. Tusingekaa tukaisikia kabisa, kabisa, yeah.
mengi isingekuwepo. Mimi nimeshawahi kujiuliza maswali ambayo huwa najiuliza mara nyingi kwamba unaposema unampenda mtu, hebu tukompee upendo na Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Ngoja tuisome kidogo hiyo, then ile itatusaidia kujua kama kweli level yetu ya upendo imekaa wapi.
Ndio. Ndio, ndio.
Huyu mwandishi anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Alafu anaanza kusema tena, nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu ni ungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Yeah.
Tena
Okay, subiri mchungaji, kabla hujaendelea, ikimaanisha sio tu kulisha maskini, hata mtu akitoa chakula nyumbani kwake akawalisha
Mhm.
kama hana upendo
na akahakikisha wana mahitaji yote, kama kilichomsukuma kufanya hivyo sio upendo,
Yeah. Sio upendo.
is nothing.
ni bure kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha, mtumishi wa Mungu, chochote tunachokifanya
Ndio.
Msukumo.
kisukumwe na upendo,
Yes.
Yeah.
chochote.
Yeah.
Sasa nasema kama hivyo vitu nitafanya vikubwa, lakini kama hakuna upendo uliofungamanishwa na hicho, kwa Mungu haicount hiyo.
Mm.
Mara nyingine inawezekana ikaonekana kama upendo umeshuka kiwango, yani level imeshuka,
Mm.
Yeah.
lakini haimaanishi kwamba sikupendi.
Yeah.
You know, unajua hata hivi tunavyokuwa na upendo sisi sasa kwa Kristo, saa ingine unajisikia kama vile kidogo leo niko down, lakini haimaanishi Yesu hatupendi.
Ndio.
Yaani upendo wake unasimama pale pale.
Yeah. Pale pale.
Kwenye mahusiano sasa ya ndoa kuna kuwaga na juu na chini.
Ndio. Mm.
Kwa nini?
Chini, yeah.
Kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini bado inatakiwa ile nguvu ya upendo isipotee, kwa sababu ninaweza nikawa nimepoteza labda tabasamu, lakini ule upendo bado uwepo.
Mm. Yeah.
Sijui unanielewa, eh?
Okay.
Ninaweza nikawa leo sijisikii vizuri, lakini isiwe sababu ya mimi kutokumpenda.
Yeah.
Sasa nataka kurudi kwenye ile pointi yangu.
Sawa.
Sasa huyu mtu anatoa orodha ya upendo ni nini.
Ndio.
Anasema hapa kwamba upendo haufurahii udhalimu, bali kwa hiyo ukiweza kujipima kwenye hilo, then utajua napenda.
Mm.
Sasa kitu nilichokuwa nataka kusema, tunaposema ya kwamba kama Kristo alivyolipenda kanisa hata akajitoa kwa ajili yake, na huwa napimaga hivi kwamba mara ngapi huwa namvuruga Kristo.
Ndio. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Saa ingine naweza nisiombe, labda nisifunge, nimekasirishwa.
Yeah. Ndio.
Kama jana jioni tulikuwa tumetoka sehemu, sasa tunarudi, mtu mmoja akatoa ishara ya tusi.
Mm.
Okay, kama mwanadamu nikataka kupata jazba, nikamwambia achana naye huyo, anataka kutoa kwenye mabarabarani, unajua.
Mm. Kwenye live. Yeah, na yanakera kweli mambo haya.
Yani yes. Kwa hiyo vile vitu vyote vile ambavyo unaona vinainuka ndani kama okay, mara ngapi tunamkosea Kristo, lakini anasema bado anatupenda.
Mm. Ni mara nyingi.
Sasa ile ndio aina ya upendo ambayo Mungu anataka tuwe nayo, sababu tunaishi na wanadamu wenye nyama kama sisi ambao tunaweza tukakosea, tunaweza tukaanguka, tunaweza, Lakini swala ni kwamba hayo yanapotokea, una express vipi nguvu yako ya upendo?
Mm. Yeah. Ndio. Ndio. Oh, yeah.
Can you still forgive? Bado unaweza ukasamehe. Bado unaweza ukasema kwamba huyu bado nampenda bwana.
Yeah.
Si ndio? Na ndio Kristo ndio anachokifanya. Mtu mmoja siku moja aliulizwa, vipi washirika wako hawajambo? Akasema, wapo, a bunch of sinners saved by grace. Yaani wako wenye dhambi wengi tu wameokolewa kwa neema, wapo hapa wanaendelea vizuri. Unaona? Kwa hiyo well, upendo ni kitu cha ajabu sana na kina nguvu ya ajabu sana, lakini kama tutaweza upendo wetu ukawa umefungamanishwa na upendo wa Kristo, then tutaweza.
Amen.
Lakini tukienda na upendo huu wa kibinadamu huu, unakwama, huu hisia zinaisha.
Unakuwa na hisia tu. Na hisia huwa zinaisha. Amen.
Sababu msingi usipokuwa Kristo, hisia zinaisha.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Maana zile hisia ambazo nilikuwa nazo wakati namchumbia huyu sio hisia zilizoko leo.
Yeah.
But it doesn't mean kwamba simpendi.
Humpendi, yeah.
Kama unaelewa.
Upendo uko pale pale.
Uko pale pale. Kwa hiyo sasa lazima tujifunze kuweka tofauti kati ya hisia na upendo halisi.
na upendo. Na watu wajue kabisa wanapoingia kwenye ndoa hawatembei na hisia.
Yes.
Tunatembea na upendo.
Kama vile unavyosema we're not walking by sight, tunaenda kwa imani. Ndio hivyo hivyo kwamba huendi kwa hisia, kwa sababu hisia zinapanda, zinashuka.
Imani. Zinashuka, yeah.
Leo naweza nikawa na hisia kali, alafu kesho hazipo, unazitafuta ziko wapi?
Na hizo hisia zinatengenezwa na huo upendo.
Exactly. Kwa sasa nafikiri cha kujifunza ni kwamba fanyeje ili tuweze ku keep the love burning.
Okay.
Yaani kuna vitu ambavyo lazima uvifanye. Kama vile ambavyo ninafanya vipi ili ku keep upendo wangu na Yesu kuwa strong.
uendelee
Mojawapo tutaomba, nitaingia kwenye fellowship, nitasoma neno, tafuta nisikilize na mahubiri na yani hizo zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba Bwana upendo wangu uende kupanda kiwango mpaka kiwango.
Nitajiepusha na hili na lile, unaendelea kuimarika. Amen.
Kwa sasa kuna vitu ambavyo tukifail kuvifanya kwenye mahusiano yetu, unaona ule level ya upendo ni kama imepoa.
Sawa.
Sio kama upendo upo, ila kiwango kinateremka. Ni kama mambo ya anointing haya. Huyu anointing yake iko kwenye viungo vya miguu, mwingine viko kwenye magoti, mwingine kwenye kiuno.
Ni swala la kuchochea.
Kuchochea.
Unaweza ukaanza chini kabisa kule.
Exactly. Hivi vitu tunavyovipitia ndio moja ya vichochezi.
Okay.
Nikijua lugha ya mwenzangu nikaizungumza inachochea.
Yeah.
Nisipoijua mambo yanaenda chini.
Lakini labda mchungaji, mtu anaweza kuwa anajiuliza, msikilizaji, ya kwamba mnaposema lugha ya upendo, anaweza kuwa anafikiria labda lugha ya upendo ni kitu cha kusema pole, karibu, yani hiyo ni lugha ya aina gani?
Yeah.
Kama naweza nikaelezea tu kwa kifupi kwamba tunapoongelea kuhusu lugha ya upendo maana yake ni nini? Ni kwamba kama nimemweka mtu anayeongea Kiswahili asiyejua Kisukuma kabisa hapa, na nikamweka mtu wa pili huku ambaye anajua Kisukuma hajui Kiswahili chochote, wanaweza wakaongea wote wawili, lakini wasielewane.
Yeah.
Kwa sababu gani? Lugha ile yani hawajaweza kuelewana.
Ndiyo.
Ikimaanisha tunapoongelea kuhusu lugha za upendo, ya kwamba kila mtu aliyeumbwa chini ya jua ana lugha ambayo kwake kitendo fulani kikifanyika au maneno fulani yakisemeka, yeye atatafsiri kwenye akili yake ya kwamba hii nimeonyeshwa upendo. Hiyo ndo tunaiita lugha ya upendo.
Okay.
Yani ni kitu ambacho ni kitendo ama maneno ambayo mtu akiambiwa ama akifanyiwa ndani ya moyo wake anajisikia kama anayapokea kama vile huu ni upendo.
Ni upendo.
Hicho ndo tunachokiita lugha ya upendo. Sasa huyu mwenzetu ambaye alifanya utafiti anasema aligundua kuna lugha nyingi sana.
Yeah.
Kwa vipi? Watu wanakuja watu wawili, mume na mke, wanamwambia sisi bwana tumechoka tusuka pamoja. Lakini mume anamwambia yule ambaye huyu mtu ambaye sasa alifanya utafiti anamwambia huyu dada mimi sijui anataka nini. Mimi simpigi. Sijawahi mtukana hata siku moja. Namsaidia kazi nyumbani. Lakini anasema mimi simpendi. Sasa mimi sijui anataka nimfanyie nini. Huyu dada anasema mimi sitaki, mimi naondoka, nimechoka. Sasa okay dada, ni nini ambacho haswa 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 hasa huyu baba afanye? Anakupiga, hanipigi. Anakugombeza, hanigombezi. Sasa kwa nini unasema unataka kuondoka? Hanisaidii kazi. Kumbe shida ni kusaidiwa kazi. Umeona, ndo akaja kugundua kwamba kumbe kwa wakati mwingine wewe unaweza kuwa unampa mtu zawadi kila siku, lakini mwenzako hiyo lugha kwake ni Kisukuma na hajui Kisukuma.
Na kwako wewe unaona kwamba nimempa zawadi, nampenda.
Lakini kwako wewe, Na hatari kubwa wengi wetu huwa tunaongea na wenzetu lugha zetu za upendo. Mfano, mimi kama napenda kupewa zawadi, Kwa sababu nataka nipewe zawadi na pasta, badala ya kumwambia kwamba mimi lugha yangu ya upendo ni zawadi, mi kila saa nampelekea yeye zawadi.
Nitakuwa natoa zawadi
Kumbe yeye lugha yake ya upendo sio zawadi.
Okay.
kabisa,
Lakini ninachotaka nimfanyie zaidi ni kama nataka a reciprocate, yani anigeuzie na
yani kama vile
Yaani arudishe
mimi.
usiushtukie,
Kwa sababu ndo lugha inao huku inaniumiza. Sasa yeye anashangaa, una hii mazawadi zawadi ya nini? Kila saa ananipa zawadi, sio lugha
Kwa sababu sio lugha yake.
sio
yake. Kumbe anataka nikiongea naye nimpapase, mchungaji, karibu utakunywa chai sijui. Sasa anashangaa, mbona mimi anipapasa ananipa tu mazawadi? Yeye akiongea na mimi kazi yake ni kunipapasa. Sasa mimi ananipapasa wa nini?
Na huyu naye
Hata siku moja hii niletee hata zawadi. Nafikiri umeelewa kitu ninachojaribu kusema.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunapoongelea lugha za upendo ni kile kitendo au maneno ambayo yakifanyika kwako utatafsiri kwamba anapendwa.
Ndio.
Kwa ndo hizi sasa lugha yani zimechanganywa
Nimependwa, yeah.
na
zikaja kwenye lugha tano kubwa.
ni kama kitu ambacho kiko huku kimejengwa ndani, kama vile
Okay.
Yes.
watu wanavyozaliwa wanakuja nacho.
Yeah.
Kila mtu ana lugha za upendo, inaweza kuwa moja, mbili, tatu, lakini moja ndio inakuwa na nguvu sana.
Oh, kwa hiyo mtu anaweza akawa anapenda vitu zaidi ya kimoja.
Yes. Yes, hata na lugha mbili. Yes, yeah.
Hata mbili unaweza kuwa nazo,
Okay, okay.
Yeah.
lakini ile kuna moja ambayo ndio ina nguvu. Mimi ninayo ya kwangu, yeye anayo ya kwake.
Oh.
Na amini usiamini, tulikuja kugundua hizi baada ya kujifunza hiki kitu.
Yeah. Okay.
Miaka hii yote tulikuwa hatujui.
Na kweli ndio maana nasema kuna mtu anaweza akawa anasikia leo,
Na halikadhalika,
Yeah.
ana miaka kadhaa kwenye ndoa, amekuwa ana solve matatizo tu, kumbe amekosa kujua jambo hili.
Yes, lakini hajawahi kujua kuna lugha. Yeah.
right.
Yeah.
Yaani kitu kimoja tu angejua tu amemaliza biashara.
Angevuka hapo.
Yeah.
Na kwa watoto ni hivyo hivyo, na wao wana lugha zao za upendo.
Yeah.
Kwa hiyo ukizigundua unazizungumza,
Yeah.
Na unakuta mwingine una watoto labda watatu. Kila mtoto ana lugha yake. Lakini sisi tunatakaga hivi kama ni zawadi nawaletea wote zawadi.
piga wote zawadi.
Wote, yeah.
Lakini kuna mwingine hiyo zawadi kwake sio lugha yake ya upendo, hajaitafsiri kabisa kama anapendwa. Yeye anachotaka ukija muwao, yani mkumbatie, hata usipompa pipi anaona ni sawa tu.
Mimi nina mmoja wa hivyo.
Mimi niko lakini kuna mwingine yeye ukirudi hata usiniguse, umeleta nini?
Lazima uwe na kitu. Yeah.
Yeye lugha yake ni zawadi. Na kuna mwingine yes.
Mwingine kumsifia, yaani ukimwambia si umependeza leo, yani huyo jamaa atasikia do.
Yeah, ni umemaliza.
Akigusa tu kitu akifuta, baba umeona mimi nimegusa hii, nimesogeza, anataka kumwambia we mtoto mzuri sana.
Anasubiri.
Atakwambia mimi ndio nimefanya hii.
Mimi ndo nimetoa sahani mezani. Yaani nini? Anataka aambiwe kwamba umefanya vizuri.
Yes.
Sasa yule ukimletea mazawadi hakuelewi, anaona mimi sipendwi.
Hawezi kukuelewa. Yeah.
Sasa utaona kwamba hizi tabia zinatuathiri tangu tuko nyumbani.
Okay.
Kwa nimetoka nyumbani tayari mimi najua sipendwi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Nyumbani kwetu hawajui lugha yangu ya upendo.
Kabisa.
Afu nafika kwenye ndoa najikuta na mwenzangu hajui lugha yangu ya upendo.
Ya, sasa imagine huyu dada kwa mfano,
Unategemea nini?
Yeah.
lugha yake ya upendo ni maneno ya kuthibitisha, yani ya kusifiwa, ya kupewa pongezi.
Yeah.
Nyumbani hajawahi kupewa pongezi, hawakujua.
Hajawahi.
Sasa anatarajia nitaolewa huyu jamaa, inawezekana angalau, na huyu jamaa naye hajui.
Angalau.
Kwa hiyo unakuta anapata maumivu juu ya maumivu, anaendelea tu kunyong'onyea kwa sababu ya kukosa hayo maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni ndio haya tunayosema ya kwamba hatuhitaji tu upendo, I love you, I love you ndio utasimamisha ndoa. Na haya maarifa mengine, anasema nyumba hujengwa kwa hekima.
Yeah.
Hekima ndio inajenga, maarifa yanajaza vitu kwenye ile nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na maarifa ya namna hii, nikajua bwana mimi nimeoa, lakini sasa nina jukumu la kujua au niko kwenye uchumba. Na hivi ndio vitu ambavyo tunasemaga na mwenzangu hapo kwamba unapokuwa kwenye uchumba kuna vitu vya msingi vya kuvifuatilia.
Yeah.
Usianze tu kwamba oh, baba yangu ndio alikuwa wa kwanza kununua gari kijijini, sisi ndio tulikuwa wa kwanza wenye friji, mnaoneshana simu hizi sijui za iPhone ngapi sijui na nini, wewe umenunua.
Yeah.
Hivyo vitu havitatusaidia kwenye mahusiano yetu.
Sawa sawa.
Kwa nini tusiende kuongea vitu vya msingi na kuanza kuangalia labda okay, huyu lugha yake ni ipi, sasa nina knowledge au familia yake imetokea wapi, kuna changamoto gani wanazozipitia kwenye familia ambazo na mimi lazima nijiandae kukabiliana nazo.
Yeah. Ni kweli.
Inawezekana labda ni masuala ya afya, vitu vya kurithi, tunapambana navyo vipi,
Nashughulika navyo vipi kabla sijaingia hapo?
tunataka watoto, labda tunataka watoto wangapi. Ni vitu ambavyo unaanza kuvidiscuss na vinakupa mwelekeo kwamba huyu mtu ni wa aina fulani, huyu mtu wa aina fulani.
Ndio, ndio.
Lakini kama hamtakaa mkadiscuss vitu ambavyo vitawaelekeza kujua huyu mtu ni wa aina gani na tunatakiwa kujipanga vipi, mara nyingi tunakuja kukwama huku mbele.
Ndio. Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni muhimu tuweze kujua kama tulivyosema, kwa sababu unaweza kuta kwamba labda mtu ana vitu alipitia akiwa mdogo, akiwa nyumbani.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa hivi ukitoa karatasi mtu yoyote yule, ukamwambia hebu niandikie tukio liliwahi kutokea ambalo lilikuumiza sana ukiwa mdogo, hata kama alikuwa na miaka miwili mitatu, ataliandika.
Ndio. Yeah. Nakumbuka.
Ikimaanisha tunabeba kumbukumbu.
Ndio.
Okay, ukimwambia niandikie lile jambo jema sana lilikufanya ukafurahi, uwe na uhakika analikumbuka, ataliandika.
Yeah.
Manake nini? Tunapoingia kwenye ndoa tunakuja na mazagazaga yetu.
Yeah.
Yaani mimi nakuja na mazagazaga yangu, mchungaji anakuja na mazagazaga yake.
Mm.
Sasa lakini tukia discuss, yani tukaweza kupata majadiliano na tukajua kwamba kwa hili tutalishughulikia hivi na kwa hili tutalishughulikia hivi.
Sawa. Mhm. Ndio.
Nikupe mfano.
Ndio.
Mchungaji kwao wamezaliwa watu 10.
Yeah.
Na katika kuzaliwa watu 10 baba aliumwa muda mrefu akalazwa kwa muda kidogo.
Mm-mm.
Kwa matokeo yake ni kwamba chakula kikiwekwa mezani, mama yule alikuwa mwalimu.
Ndio.
Ni kwamba ukifunga macho ukifungua sahani nyeupe.
Mm.
Unajua enzi zile mnawekewa kwenye sinia,
Yaani kwamba you have to be
Sinia mnakula pamoja.
mambo yote yanamwagwa juu pale, mnazunguka.
Mm. Unashikilia nyama haraka mkononi.
yeah. Alafu hata ukisema mi kichwa kinaniuma, yani wala, yani it's like kwani ni ajabu?
Mm. Mm.
Peleka ITV kama ni la msingi. Yani it's like nobody cares.
Yeah.
Mimi nimetoka familia ya watoto 4.
Wanne.
Mamangu kabla hajaanza kuzaa alikaa zaidi ya miaka 10 hajapata mtoto hata mmoja.
Yeah.
Bwana akamtembelea. Mi ni mtoto wa mwisho, tena mtoto wa menopause.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya tu nikikunja uso, sijasema naumwa.
Unaona? Tayari kuna watu wameshaulizana.
Na nini? Yani ni kama vile nyumba nzima wameshazunguka. Sasa pata picha tumeoana.
Mm. Mhm.
Yeye hata akisikia mtu anaumwa kichwa, hakunaga mtu aliwahi kumuonesha kuna kitu kama hicho kinataka kusumbua.
Haimsumbui.
Kwa mimi nikiingia mle nisipojua background aliyotoka, nitasema anaumwa kichwa kwa sababu nilishazoea kule kila mtu anakuja kunizunguka.
Mm. Yeah. Ehe.
Yeye akiendelea na maisha, hiyo tayari ni chanzo cha tatizo ndani ya nyumba.
Wewe utatafsiri. Yeah. Mm.
Kwamba unaona hata sijaliwi.
Hanipendi. Yani jali.
Yaani mimi nimesema naumwa kichwa wala hata hajajali chochote.
Hajigusi.
Kumbe ni kwa sababu gani? Ni mimi nilikotoka ndio shida yangu. Hiyo kwake is not the problem.
Mm. Yeah.
Kwa, nafikiri tukifika mahali tunapoanza kuchumbiana,
The influence.
Mm.
tusiongelee jamani kuhusu sijui navaga high heels.
Mhm.
Yaani jana nilienda kanisani kila mtu alikuwa ananigeukia. Sikatai tusiongelee hayo.
Mhm. Mm. Lakini sio ya msingi hasa.
Tunaposema zile you are my panado, you are my sweetheart, tuongelee je, huko nyumbani ngoma ilikuwa imekaaje?
Aha.
Yaani umekakaaje huko nyumbani ulikotoka?
Yeah.
Ili nini?
Ndio.
Tutakapoingia kwenye ndoa, hivyo vitu visiendelee kuwa ni vizuizi vya kutufanya tuweze kukubaliana kwamba okay, sasa tunatembeaje.
Mm. Yeah.
Kwa nikiwa nimejua ya kwamba wao walikuwa hata mtu akiumwa hamna mtu atakayesema anafuatilia unless it was something very serious.
Yeah.
Kwa hiyo hata leo nikisema naumwa kichwa nisipojaliwa nitaelewa.
Mm.
Kwa sababu nitajua kwamba hakukulia hayo mazingira. Na yeye nikimwambia naumwa kichwa na anajua nyumbani kwetu kila mtu alikuwa anakuja, labda anaweza akajikurupusha kidogo hata aseme pole, hata ako kaneno kamoja tu, yani kakunitia moyo, ile kunisaidia tu nivuke.
Mm. Kwa lengo la kukusaidia.
Lakini kama kila mtu amebaki, hizo ni blind spots tunazitaga, ni kwamba ni kitu ambacho sijui, sijaona, sielewi, ikimaanisha kwamba hiyo lazima inaweza kuwa ni chanzo cha tatizo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lugha ya kwanza kama tulivyoanza jana, muda wa thamani.
Yeah. Sawa. Mhm.
Kuna watu ambao wao hawataki zawadi, au labda kama anataka sio kwamba ndo kitu kinachotafsiri kwake kwamba hii ni upendo, lakini ama labda matendo ya huduma hayawezi akamgusa sana, au labda kitu kama vile maneno ya kuthibitisha wala mguso wa mwili.
Mm. Mm. Yeah.
Yeye anachotaka kaa na mimi, ili ujue mwenzako hiyo ndo lugha yake yani ya upendo.
Mm. Mm.
Kila saa atakuwa anakwambia unaenda wapi, itakuchukua muda gani,
Unarudi saa ngapi?
Okay.
utarudi saa ngapi? Ujue huyo lugha yake ya upendo ni muda wa thamani.
Na kweli mwalimu, leo mtuambie namna ya kujua, maana hapo ndo penye shughuli.
Ehe. Yaani ukiona yeye kila saa anakuuliza tu kwamba huko unakokwenda utachukua muda gani, hata umekaa tu mahali anakuambia hebu njoo ukae karibu hapa. Ina maana anachotamani ni kila saa mkae nyinyi wawili,
Mhm.
Presence.
yaani ile uwepo wenu kwa pamoja kwake anatafsiri kwamba tunapendana.
Yeah. Mm. Okay.
Ya, na mara nyingi jinsi ya kujua katika hizi tano, angalia yule mwenzako kile ambacho anakifanya zaidi au anakuuliza zaidi.
Mm. Yeah. Ehe, hiyo ndio njia ya kwanza kubwa.
Yes.
Hiyo ndio njia ya kwanza kubwa kwamba kwa mfano
Maana kimtokacho mtu.
Ndicho kilichomjaa.
exactly anakazana tu kuletea zawadi, kuletea zawadi nyingine hata uzihitaji zinaletwa tu.
Yeah.
Ujue huyu jamaa anataka zawadi, ndio lugha yake.
Ya, nataka mimi ndio nifanye hivyo kwake.
Oh, asante mchungaji, ashaongelea lugha ya pili tayari. Kwa yule wa muda wa thamani anataka mkae, yani muwe na muda pamoja.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na huyu wa zawadi kama alivyosema mchungaji, Yaani ukirudi umeleta nini?
Ndio.
Kama hata uliza umeleta nini, wewe una uhakika yeye akitoka atakuletea kitu.
Ataleta.
Kwa sababu gani? Ndicho yani huku ndani mwake anakitafsiri, huu ndo upendo bwana.
Na ni watu ambao wanapenda kwa mfano siku zao za kumbukumbu ya kuzaliwa, peleka kadi, keki, fanya kitu.
Yeah. Yeah. Mhm.
Yaani unashangaa kwamba jamani, hata kuniambia happy birthday hajasema.
Yeah.
Anasubiri, anasubiri, jioni imefika, kumbe wewe ushasahau. Kwa anaona aise, kumbe.
Yeah, sio vitu vya msingi sana kwako.
Alafu kufanya jambo liwe gumu zaidi, hiyo pongezi inatoka kwa mtu mwingine huko, mtu
Sipendwi.
Mhm.
baki mbali kwamba yani wengine wamenikumbuka wewe.
Mm.
Kwa hiyo unaona hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo upendo unahitaji pia kufuatilia vitu.
Yeah, okay.
Upendo ni matendo.
Kumbuka tarehe za kuzaliwa, ni matendo.
Yes.
Mm.
Yani love without action ni kama faith.
Yeah.
Faith no action is not faith. Kwa hiyo na upendo bila action sio upendo.
Exactly. Kumbuka tarehe ya mtu ya kuzaliwa, kumbuka labda mama yake alikuwa anaumwa, ulizia mama anaendeleaje, au unisikia fulani.
Haiendi. Mhm.
Kile kitendo kinamfanya yule mtu ajisikie kwamba oh, tuko pamoja.
Wow. Okay.
Kwa hiyo kile kitu ambacho mwenzako anapenda kukifanya kitaweza kukusaidia kujua kwamba hii ni lugha ya kwake.
Mm. Hivi yeah, okay.
Yeah, na zawadi hao tunaosema kwa lugha, yani lugha ya upendo ni zawadi. Sio lazima apewe kitu kikubwa.
Mm.
Kabisa.
Kabisa.
Kwake zawadi ni zawadi. Yaani hata ukaenda ukachukua muhindi wa kuchoma kipisi, sio hata mzima. Lakini
Mhm.
Ukamwambia
ukaja tu ukampa nimekuletea zawadi. Yaani hilo neno tu nimekuletea zawadi.
Na ni wewe unayependwa na yeye.
Humu tayari yani inaanza kuchemka.
Okay.
Kwa anaona angalau leo nimeletewa mahindi ya kuchoma. Sio lazima iwe ni kitu kikubwa sana. Hata kitu kidogo tu kinaweza kikamfanya akaona kwamba mimi napendwa.
Mm. Sawa sawa.
Lakini lugha nyingine ni matendo ya huduma.
Mhm.
Ukiona mtu anasema, si naomba nisaidie hiki, nikifanya hiki wewe utafanya hiki, ikimaanisha pale ana ujumbe fulani anapitisha ya kwamba kama mimi nikifanya hivyo na wewe ukafanya hivi, kwangu itaniletea lugha kuonesha kwamba you care, ya kwamba unanipenda, unanijali.
Mhm. Mhm. Unanipenda, yeah. Mhm.
Lakini ninapokuwa ninataka kufanya kitu nafanya tu peke yangu.
Sawa.
Mwingine anaona okay, mimi wewe huwezi kupika, nisaidie basi hata kukata vitunguu.
Mhm. Ili uwepo tu hapo.
Yani ili uwepo pale, lakini pia unisaidie kufanya kitu.
Ndio. Yeah.
Yeah. Kwa unakuta kwamba huyu wa matendo ya huduma ni yule mtu anayetakiwa kusaidia.
Mm.
Anaweza kuwa ni mwanaume, anaweza hata akabeba kitu lizito mwenyewe, lakini anakuambia hebu nisaidie. Sio kwamba anataka ni hawezi, lakini ni lugha yake.
Anataka tufanye ndio kitamfurahisha.
Yeah. Ama niletee hiyo nyundo, nifanyie kitu fulani. Mwanaume naye msumbufu. Ndio lugha yake ya upendo.
Amen.
Na yule wa maneno ya kuthibitisha, mchungaji huyu mtu anakuwaje?
maneno ya kuthibitisha. Huyu ni aina ya mtu ambaye lugha yake anapenda kupewa comments au kusifiwa.
Yeah.
Mm.
Kitu kimefanyika, sema jambo kuhusu kile. Kwa mfano, mtoto amerudi nyumbani, ameleta ripoti, umepitia tu, okay, sawa.
Yeah.
Yaani usemi kabisa kwamba hapa bwana umefanya vizuri. I say hii safi. Usemi.
Yeah.
Kesho kutwa anasema mimi naona baba bwana ajali maendeleo yangu ya shule.
Mm. Mm.
Mama amependeza.
Mm.
Sema jambo.
Yeah.
Nimependa hiyo style yako ya nywele. Hata kama kwa ugumu ugumu, hiyo style ya nywele iko safi. Makucha haya.
Hata kama hujaielewa.
Makucha haya umepiga vizuri. Ili kitu inainua huku ndani kitu fulani.
Amen.
Lakini sasa wewe mtu amehangaika, amejiremba, husemi chochote.
Yeah.
Yeah.
Amevaa gauni jipya, husemi chochote.
Mhm.
Ameenda saluni kapaka rangi makucha yale, amerudi anasubiri jamaa aseme kitu, asemi.
Mtu kanunua shati jipya, hata ucomment chochote.
Au baba ameenda amekata nywele yake safi, karudi hapo na ndevu zimenyoa, husemi chochote.
Safi kabisa. Usemi chochote.
Sasa ubaya ni kwamba hizo comments zinatoka kule kule saluni. Si baba yule katoka soap kweli, kapendeza kweli.
Unaona eh?
Yule baba anaanza kufikiria mara mbili. Huyu mama mbona yeye?
Tayari kuna message anayo kichwani, anasubiri uifute kwa kufanya vizuri wewe.
Na kweli hiki kitu kina nguvu sana. Sisi
Ndio.
Sana.
tuna mtoto wetu wa pili ambaye yeye lugha yake mojawapo ni ya maneno ya kuthibitisha.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa akifanya shule hafanyi vizuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa kila akija na ripoti, yani baba anafanya tu kama hey, yani ndio ile ile tena, hamna jipya.
Yeah. Mm.
Kwa tukashangaa kwamba ndio anazidi kudorora, yani hali inazidi kuwa mbaya.
Ndio chini.
Yeah.
Lakini katika kuomba mimi nikasema mbona kama mpaka mwalimu akatuita akasema labda atahitaji elimu maalum, labda haelewi, maana tunamfundisha tunaona kabisa yani hadaki chochote.
Yeah.
Tukaamua kuingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi, Mungu akasema badilisheni jinsi mnavyoshughulika na huyo mtoto.
Ndio.
Baba akasema acha nianze mimi. Yaani baba akachukua ile kwamba okay, kitendo kianze kwangu kama baba.
Mm. Yeah.
Alikuwa akaja, yani baada ya sisi kupata hiyo, akaja na ripoti, walikuwa watu 31 darasani.
Yeah.
Yeye akawa wa 31. Ikimaanisha ni wa mwisho.
Wa mwisho, yeah.
Sikio kaleta tu ripoti, baba akaicheka akasema, yani mwanangu umepiga na kukubali. Yani umekuwa 31, unajua angalau umeshika namba. Akasema pata picha. Kama darasa lilikuwa linaangalia kushoto, wa kwanza si yuko kule mwanzo. Lakini lingegeuka likaangalia kulia. Sina maana ungekuwa wa kwanza.
Wewe ndio unakuwa wa kwanza.
Maana si wangekuwa wamegeuka huku wewe.
Oh, nataka kumsaidia.
Yaani wakigeuka hivi wewe wa mwisho. Lakini wakigeuka hivi wewe wa kwanza.
Wewe ndio unachukua namba 1.
Hapa akamwambia leo nakupeleka Mount Meru ukale pizza mwanangu. Kwa kuwa niliona umejitahidi sana. Kwanza hii hesabu ulikuwa unafanya vibaya, leo umepata 26 ya 100.
Jamani.
Wewe uko vizuri. Akapelekwa Mount Meru. Basi tukamsindikiza mashabiki. Muhula uliofuata alikuwa wa 11.
Unaona?
Just that word.
Hilo neno
Muhula uliofuata akawa wa 9.
Liliweka deni.
Muhula uliofuata akaongoza darasa. Hivi tunaongea yuko chuo kikuu anafanya bio.
na anafanya vizuri sana sana.
Huyo ndio Mungu.
Maneno tu ya kuthibitisha.
Ndi yule yule ambaye alikuwa unaona hawezi. Mwalimu anasema huyu hataweza.
Kwa hiyo ungeweza kukemea pepo ukapeleka kwenye huduma zote, lakini kuna mahali tu wewe upo
Yes. Kumbe ni maneno tu tunayomwambia.
Maarifa.
Yes.
stuck.
Yes.
Maarifa tu. Yaani kuna vitu vingine sio vya mapepo.
Mm.
Yeah.
Yes.
Nilikuwa naongea kwenye kipindi kingine leo hapa vitu vinavyotukwamisha.
Ndio. Yeah.
Mm.
Tukasoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21.
Ndio.
Daudi kwa miaka 3 kuna njaa. Mwaka wa kwanza kaomba hamna kitu. Wa pili, mwisho wa tatu akaamua amuulize Mungu specifically, Mungu shida ni nini? Mungu akamwambia shida ni Sauli aliwaua wa Gibeoni.
Yeah.
Kwa hiyo ungeanza kukemea pepo, kuna sababu.
Yeah.
Muulize Mungu sababu ni nini?
Ndio, ndio.
Kamuuliza Mungu, Mungu akamwambia jinsi mnavyomchukulia huyo, badilisha.
Mnavyomchukulia.
Kwa hiyo kumbe huyu jamaa lugha yake yeye ni maneno ya kuthibitisha.
Yeah.
Kwa ile lugha alikuwa haipati.
Yeah.
Na anaendelea kuambiwa uwezi, uwezi, uwezi. Na kweli hawezi.
Leo kaambiwa unaweza wakati amefeli kabisa.
Ambao unaweza.
Hiyo hiyo ikaamsha hasira ndani yake.
Within no time huyu jamaa anafanya wonders.
Na nafikiri alijiuliza kama nimetiwa moyo hivi kwa namba 30 ambayo mimi nafanya ni ya mwisho, je, nikifanya vizuri?
Yeah. Mm. Je, nikisogea?
Pindua hivi inakuwaje?
Bas, yani it was like magic.
Wow.
Yani ni titi tumemaliza.
And that was it. Kwa na kwenye ndoa ni kitu hicho hicho. Kama ukiweza kugundua kwamba labda lugha ya mwenzako ni maneno ya kuthibitisha, mthibitishe.
Amen. Yeah. Okay.
Mwambie unapendeza, mwambie umefanya vizuri. Hiki hapa nimekipenda, nimependa ulivyovaa, nimependa ulivyojibu hivi,
Yeah.
Leo umepika vizuri mke wangu.
nimependa siku ile ulivyoongea. Na kama tena ni mhubiri, naambia nimependa leo ulivyohubiri bwana, anointing
Mm.
Yeah.
ilikuwa kali.
Mm.
Ile mtu anasikia, oh okay, kumbe na mume wangu alikuwa anasikiliza bwana.
Kama huyu amenielewa, yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo vile vitu ndio vinavyoleta sasa ile ndoa kudumu na kuwa imara.
Mm. Mm.
Kwa sasa mimi siongei Kisukuma na huyu wala haongei sijui Kijaturu.
Mm.
Yeah.
Tunaongea wote Kisukuma, lugha moja.
Tunaelewana.
Mimi nazungumza lugha yake, yeye anazungumza ya kwangu.
Na mimi nazungumza ya kwake.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi kunakuwa na conflict kwa sababu hamna mtu anayejua lugha ya mwenzake. Kwa mtu anaendelea kuzungumza lugha ambayo yule haelewi na huyu haelewi, mwisho wa siku mnachanganyana, mwisho mimi nataka kudivorce.
Mm.
Yeah.
Lakini kumbe ka kitu kalikuwa tu rahisi.
Kitu kidogo tu.
Naweza jifunza lugha yake. Lugha yake ni maneno ya kuthibitisha, mthibitishe. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya vizuri shule hata usipomwambia haimsumbui.
Ni kweli.
Lakini mwingine asipoambiwa, anasikia maumivu kweli. Jamani, yani jitihada zote hizi kweli hata hawazioni.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Nimesafisha nyumba hii na leo nimebadilisha na shuka, mapazia nimebadilisha.
Kabisa. Yeah.
Yaani hata hujaona umeingia tu hapa, hujaona tofauti.
Toka saa 11 unapambana.
Mm. Mm.
Lakini mi nina swali hapo, watumishi wa Mungu. Moja ya swali ambalo nakutana nalo kwenye kipindi hiki cha ndoa ni changamoto kwenye tendo la ndoa.
Mm.
Kwamba mwingine anasema mimi sifanywi vizuri, mwingine yani ni lugha inatofautiana, lakini changamoto ni hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Sasa najaribu kulileta swali hili kwenye wanandoa, iwapo wanafanya vizuri yani kwenye hizi lugha zina mchango wowote kwenye wao kufanya vizuri tendo la ndoa?
Mm. 100%.
Okay.
Kwa sababu kama nikigundua ninapendwa, maana nikiongeleshwa lugha yangu ya upendo, nitagundua mimi napendwa.
Okay.
Na nikigundua ninapendwa, kilele cha upendo inakuwa ni tendo la ndoa. Kwa sasa mimi ninapendwa jamani.
Okay.
Kama ninataka maneno ya kuthibitisha napewa. Na huwa anaitaka zawadi anapewa. Kwa hata kama kuna hivi vichangamoto vingine, yani ile kwamba kila mmoja anaongea lugha ya mwingine, ni rahisi kukaa na kuongea.
Yeah.
Kwa sasa tunaelewana.
Yeah.
Yeah. Hata kama hatuelewani ile ya kusema kila saa tunaambiana mpenzi, lakini ninapotaka kuthibitishwa nathibitishiwa.
Okay.
Na wewe unapotaka zawadi, natoa mfano, unapewa hizo zawadi. Ikimaanisha tumetengeneza platform ambayo hata kama tuna mengineyo ni rahisi kuongea, maana tuna platform ya kuongea lugha moja.
Yeah.
Yaani mimi nikiongea unanielewa na wewe ukiongea nakuelewa. Kwa tuna platform, yani tuna msingi ambao tunaweza tukasimamia, tukatatua au tukaongelea hata mambo mengine.
Yeah.
Yeah. Labda kama kuna kitu mchungaji nataka kuongeza.
Yeah, well, okay, hatukatai kwamba changamoto nyingine pia ni za kiroho. Yaani zinasababisha kukawa na ugumu fulani na uzito fulani.
Ndio.
Hivyo una deal navyo pia spiritually. Lakini vingi vinatokana na knowledge.
Yeah.
So unajua unapoongea kuhusu tendo la ndoa, ile ni kama kilele cha expression ya upendo.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Alafu labda tuzungumze kidogo kwa sababu umelileta hili. Unajua kwa mwanamume tendo la ndoa ni maji ya kunywa. Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu tunaita mahitaji, kitu ninachokihitaji, kitu ninachokitaka.
Yeah.
Kwa sababu nikiweka hapa soda na maji, maji ni hitaji Lakini soda inaweza kuishi bila soda.
Kabisa. Ni uchaguzi.
Kwa mwanamume tendo la ndoa ni sawasawa na maji ya kunywa.
Okay.
Alafu wanaume hawaunganishagi Na upendo.
Tendo la ndoa na upendo.
Au sijui mapenzi.
Au mapenzi. Yeah, mapenzi.
Na mapenzi.
Okay.
Yaani ndio maana mtumishi wa Mungu unaona vichaa wanapata mimba njiani.
Yeah.
Yaani walianzaje kupendana akili yao haijakaa sawa.
Ikimaanisha tu kuna mwanamume alikuwa na kiu akapata maji akanywa.
Hilo nilishawaza hata mimi.
Umeona, eh?
Napata jibu leo.
Kwa sababu wanaume ndivyo tulivyo. Sex ni maji ya kunywa. Anamaliza kiu, haunganishi na, lakini kwa mwanamke hiyo ni mapenzi na inaleta climax ya mapenzi yangu kwa huyu mtu.
Tendo la ndoa ni mapenzi. Kwa sababu wanawake si tunatumia hisia.
Yeah.
Wanaume wanatumia akili.
Na meseji nyingi ni za wanawake pia.
Yes,
Yes. Yeah.
Sasa lazima, okay, maybe tuongelee hichi kitu hapa Pastor Sayuni cha needs and wants. Kwa sababu inawezekana wanawake wengi wanakwama kwa sababu wanashindwa kuwaelewa wanaume kwamba watu wamekaaje. Yaani akimaliza tunda la ndoa kaishia zake.
Amekunywa maji.
Anipendi huyu. Amekunywa maji, kunywa maji si unaweka glasi unaondoka.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Umeshakata kiu.
Kwa hiyo ngoja labda tutaje kidogo hizi vitu zinaweza zikasaidia kwa kuwa imeingia hapa.
Yeah.
Tunasema needs and wants, yani kitu unachokihitaji na kitu ambacho unakitaka.
Yeah. Taka.
Kitu unachokitaka sio lazima. Yani I can do without it.
Nipate, nisipate.
Yeah. Lakini ninachokihitaji ni kitu cha msingi. Sasa mahitaji yako mengi, lakini tutaangalia matatu matatu kila pande.
Yeah.
Kwa upande wa mwanamume, cha kwanza, okay, sio lazima vikae kwenye oda ya umuhimu, lakini vyote ni muhimu, lakini mwanamume anahitaji heshima.
Ndio. Yeah. Sawa.
Yani kuheshimiwa. Na ndio maana dada yangu, hata unaweza kuona mtoto mdogo akifanyiwa kitu na mwanamke kana vimba hivi kama kana nuna like Huku ndani kuna kiu ya kuheshimiwa.
Kabisa. asili yake.
Unapanda daladala ka kondakta kadogodogo tu, mwanamke akimwambia kitu kigumu naye anavimba. Wewe mwanamke tu utaniambia nini mimi wewe?
Yeah.
Kuna ile hali ya kutaka kupata heshima ipo.
Ipo ndani.
Lakini la pili, mwanamume anahitaji kusaidiwa.
Yeah.
Anahitaji support. Kwa nini? Kutokana na yale mambo nadhani tulizungumza ya jinsi bongo zetu zinavyofanya kazi.
Yeah.
We are a bit slow katika kufanya vitu, kuact, kulinganisha na wanawake.
Yeah. Sawa.
Kwa tunahitaji kusaidiwa kwenye mawazo, kwenye kutenda, kwenye kuamua, kwa sababu tunaamua labda taratibu.
Tena usitoe msaada kwa kukosoa.
Exactly. Kwa sababu sasa unajua
Maana ukikosoa umeharibu la heshima pale juu.
Sawa sawa kabisa. Lakini kingine ndio hiyo tendo la ndoa.
Ndio.
Kwetu sisi ni maji ya kunywa.
Yeah.
Lakini ukija kwa wanawake, wanawake wao wanahitaji kitu kinaitwa security.
Ndio. Ndio.
Au niite
Usalama ama uhakika wa maisha.
Usalama, uhakika wa maisha.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Wewe kama mwanamke au mke wangu hapa yuko so worried na tutakula nini. Nataka kuhakikisha kuna chakula nyumbani. Umeme upo, maji yamelipiwa. Napenda kutoa mfano, labda una nyumba ya jirani. Kule kuna umeme, kwako umeme umekatika. Siku moja nilikuwa natoa mfano sehemu, sika nilikwambia.
Yeah.
Kumbe it was exactly kilichotokea kwa huyo mama. Na ikabidi acheke, akasimama akasema.
Ndio.
Sasa nyumba ya jirani na umeme, huyo hapa hana umeme.
Kwake umezima.
Unafuatilia ni luku imekata. Unaona?
Yeah.
Lakini luku imekata, mzee anayetakiwa supply hiyo hela ya luku hayupo kwenye nafasi yake.
Yeah.
Sasa yule mama kwa sababu analinda heshima ya mume wake, wanamuuliza mama fulani, mbona umeme umekatika? Sasa kuna shoti tu. Tumeshaita fundi, fundi atakuja. Siku ya kwanza, ya pili fundi aje. Sasa fundi, baba ana fundi wake mwenyewe, kasema asiguse mtu mwingine isipokuwa fundi wake. Lakini unamlindia tu heshima.
Heshima ya.
Ukweli ni kwamba hajatoa hela ya luku. Watoto wamekwama. Sasa huyo dada akawa ananiambia watoto ikabidi wahamie nyumba ya jirani kwenda kuangalia TV. Sasa ukiulizwa vipi? Sasa baba hajanunua luku, lakini huku mama.
Maana watoto wao ni wasema kweli.
Kwa hiyo mwanamke anataka usalama wa maisha.
Yeah.
Watoto wangu watakwenda shule. Karo ya shule imelipwa.
Yeah.
Isipolipwa anakuwa so worried, anakuwa concerned, inakuwaje sasa? Muda umefika. Hapendi mambo ya kupigwa pigwa simu na kutolewa aibu na nini.
Yeah.
Anaangalia kila kitu kitakaa sawa, tuna sehemu ya kukaa na kadhalika. Na ndio maana unakuta binti kabla hajaolewa, wale waliokuwa vizuri kichwani anauliza tutaenda kukaa wapi? Sijui kama unasikia, tunaona tutaenda kukaa wapi?
Kabisa.
Kwa anataka usalama wa maisha.
Yeah.
Sio usalama wa kukaa na bunduki kuweka mlinzi nje pa, usalama wa maisha. Lakini kitu kingine mwanamke anataka mapenzi, mimi naita mahaba.
Yeah.
Wale watu wa pwani wataelewa vizuri hilo neno.
Yeah, okay.
Anataka kupendwa. Yaani hiyo ni kiu ambayo mwanamke anayo.
Anayo.
Anataka apendwe.
Yeah.
Apewe security, apendwe. Lakini cha tatu ambacho pia ni cha muhimu, mwanamke anahitaji mawasiliano.
Yeah.
Mfuatilie. Naye saa nyingine atakuwa anakupigia simu, uko wapi? Sio kwamba nataka kuwa spy juu yako au akufuatilia.
Okay.
Ndani yake kuna kiu ya kutaka kuwasiliana, ajue mume wangu yuko wapi, labda nataka kujiandaa, nijiandae vipi, watoto wako wapi, muda umeendaje, au kule uliko nataka nikuombee.
Okay.
Sasa hivi vitu kama mimi mwanamume ninavijua, nikioa nitakuwa natembea na huyu.
Yeah. Ndio.
Ndio maana Biblia inasema tembeeni nao kwa akili.
Kwa akili.
Akili gani?
Yeah.
Ndio hii.
Ndio hizo sasa.
Najua kwamba wanahitaji kupendwa hawa, wanahitaji security, kwa lazima nipambane na kadhalika.
Yeah.
So tukikosa haya maarifa ndio tunapata changamoto.
Na kweli kuna kukosa maarifa, kwa sababu huyu kama anapenda mawasiliano, atakapokuwa anajitahidi kufanya mawasiliano ya mara kwa mara na wewe mwanaume, kwa kutokujua, unaona mke wangu ana wivu, sijui
Yeah.
Anifatafata huyu.
Unamuita mpelelezi wa kujitegemea.
ananifatafata. Yes.
Yeah.
Kumbe bwana, exactly.
Kumbe ni ndio chakula chake hicho. Akikipata.
Na ukishafanya hivyo utashangaa hiyo nguvu ya upendo inavyozidi kukua. Mungu ameumba viumbe hivi kwa jinsi ya ajabu sana. Ndio maana anasema kwenye Zaburi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, na ndio hii sasa.
Kwa kweli. Kwa jinsi ya na ya kutisha.
Ni kwamba tuko tofauti, lakini yetu ni wamoja.
Yeah.
Huyu ana mahitaji yake na mimi na mahitaji yangu. Kwa hiyo mimi natakiwa kuyatimiza mahitaji ya huyu na yeye anatakiwa kuyatimiza mahitaji yangu.
Yeah. Yes. Na hawezi akatimiza kitu asichokijua.
Ndio maana sasa ndio hapo tunapokuja kwenye sex, unashangaa kwamba huyu baba, mbona sex kila saa, sex, kwake ni maji ya kunywa.
Yeah.
Umeona? Lakini of course lazima ifanywe in the right way na katika mazingira sahihi.
Kwa utaratibu sasa. Yeah, kabisa.
Okay, mimi huwa nasema hivi, kwa mwanaume maji ya kunywa ni tendo la ndoa, kutiiwa ama kuheshimiwa, pamoja na kupewa msaada.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa mwanamke maji ya kunywa naye kwake ni mahaba ama mapenzi, mawasiliano pamoja na usalama, yani uhakika wa maisha. Kwa hiyo ikimaanisha kila mmoja akimpa mwenzake maji ya kunywa sawa sawa na uhitaji
Sawa.
Akae kwenye nafasi yake,
wake. Sawa, yani akae kwenye nafasi yake. Yani kuna matatizo mengi mazito hapa
tutayashinda
Kabisa.
katikati tutakuwa tumeyamaliza.
Utayasikia.
Kwa sababu gani?
kabisa.
Kama nina kiu nimepewa maji, napiga kelele ya nini?
Haiwezekani.
Kama ninataka mimi niweze kutiiwa, natiiwa. Kama ni msaada, mke wangu ananipa ushauri mzuri, naona tunaenda tunakokwenda.
Yeah. Yeah.
Kama ni tendo la ndoa ananipa, ina maana mimi sina tena kiu. Okay, na upande wa pili ule mama, ye apewe na ye mahaba. Maana wengine wengi tunafanya hivi. Mimi kwa sababu kwangu ndo maji ya kunywa ndio kiu nilionayo, nataka nionyeshe mahaba. Sitaki kutii. Maana naona kwanza mtu mwenyewe nionyeshe mahaba, ni mtii wa nini?
Kabisa.
Kumbe ninachokataa kumpa ndo kinafanya na mimi ninyimwe. Nafikiri unanielewa ninachojaribu kusema.
Ile ile lugha ya Alhamis kwamba utakapofanya automatically
Yes, yeah. Fanya, yes, kwamba mimi nimejua ni uhitaji wa mwenzangu, nimpe kwa kuwa ni maji yake ya kunywa, akate kiu.
Yes.
Uwe na uhakika akikata kiu anageuka upande wa pili.
Yeah.
Ili na yeye sasa aone kwamba na mimi ananisaidiaje nikate kiu. Lakini nafikiri hatujui Hatuna haya maarifa kama ile tuliosoma katika hiyo Proverbs,
Yeah.
Proverb.
katika ile Mithali 24 ya kwamba kuna maarifa yanakosekana.
Mhm. Mm.
Kwa matokeo yake watu wengi tunafikiri labda mapenzi ni kuandikiana vimeseji tu vya maneno maneno, labda sijui ni hiki na kile, lakini kumbe kuna mengi ya ndani zaidi ya hicho tu ambacho tungeweza kufanya katika hali ya kawaida.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mwingine anajua mapenzi ni mimi nipeleke watoto shule, pale nyumbani wamekula.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu hangaiki navyo kabisa, na huyu wala haoni cha ajabu anachokifanya.
Yes.
Watoto wameenda shule sawa, tunakula vizuri sawa, lakini nafikiri sasa ndio nimepata jibu kwa nini huyu mama akaniambia hivi kwamba sina cha kusema kizuri kwa habari ya ndoa, maana siifurahii ndoa.
Lakini mimi nataka mahaba. Yes, yeah.
Lakini sasa pia cha msingi sana kwamba amezungumza hapa sasa ni kwamba tukae kwenye nafasi.
Ndio nafasi ya
Ninaweza ndio nikahakikisha watoto wamekula, watoto wamesoma na kila kitu, lakini usisahau kilicholeta mimi kwenye ile familia ni huyu mwanamke.
ndio. Yeah. Ndio.
Sijui kama unanielewa. Yaani yeye ndio aliyesababisha mpaka na hawa watoto wakawepo. Na Biblia inasema watoto ni zawadi.
Ni zawadi.
Si ndio jamani? Haimaanishi kwamba kama kuna watoto nitoe mwelekeo wangu kwa mke wangu
Ndio.
Au kwa mume wangu.
au kwa mume wangu, niache majukumu haya nihamie huku. Hapana. Hili lazima liendelee kama linavyopaswa kuendelea, alafu kwa pamoja tutawashughulikia na hawa watoto.
Yaani mchungaji, hili somo linahitajika kwa kabila fulani sana sana sana. Yaani kipaumbele kinakuwa ni kutunza.
Kwa sababu
Yeah.
Sasa ndoa inakuwa ovyo, wewe unatunza lakini mambo hayaendi. Kwa nini?
sababu ya sisi kuwepo hapa ni mimi na mke wangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Hawa watoto, believe me, wanakuwa kwa neema ya Mungu, wanaondoka, mnabaki
Na watawaacha.
Si nyumbani tuko wawili sasa hivi.
wenyewe. Kama sasa hivi sisi tuko wawili basically.
Tuko wawili mle ndani.
Si ndio naona sasa.
Umeona? Sasa imagine kama tulikuwa tumehamisha kila kitu kwa watoto, sasa leo
Kumekucha tena.
Yeah.
inakuwaje? Sio plan ya Mungu.
Okay.
Anatupa hizo zawadi tuzitunze, tuzilee, watakuwa na wao wanaingia kwenye system tena ya ku multiply na kadhalika
Yeah.
Yes, yes.
na kadhalika. Lakini haimaanishi kwamba kuingia kwa hiki kiue hiki, kinatakiwa kiimarishe hiki.
Yeah.
Yeah.
Kwa kweli. Inabidi muwe mnatuandalia na masemi na manini, maana mambo haya yanaonekana ni adimu na ni muhimu.
Okay, labda uongelee lugha ya mwisho mchungaji.
Labda tumalizie hii ya tano ambayo ni mguso wa kimwili au mguso wa mwili.
Yeah. Ndio. Sawa.
Hii ni aina ya lugha ambayo wengine anasikia anapendwa akiguswa, akikumbatiwa, akishikwa mkono, na iko applicable hata kwa watoto wadogo.
Yeah.
Kuna watoto wengine akikuona tu yeye atakukimbilia akukumbatie.
Sawa.
Mwingine wala hata imsumbui. Lakini kuna mama mwingine au baba mwingine asipokumbatiwa au usipomgonga gonga hivi huku mgongoni, anasikia kama vile mimi sipendwi.
Yeah.
Sasa hatari ya hiyo ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye umezoea kugonga gonga watu afu kagonga gonga mke wa mtu ambaye hagongwagi gongwagi na hii ndio lugha yake, kuna vitu unaviamsha.
Tashughulikia. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa tu uwe mwangalifu. Lakini ni vizuri kwa mume au mke kujifunza kama kuna lugha ya namna hiyo afu aizungumze.
Okay.
Mshike mwenzako mkono, msalimie, mpe busu basi, mkumbatie. Inamthibitishia kabisa kwamba this guy, huyu mama ananipenda. Ni kitu ambacho Mungu amekiweka huku ndani, hatuwezi kukiexplain kikoje, lakini ndivyo Mungu ameifanya. Na ndio uzuri hapo kwenye tofauti. Kama nilikuwa nazungumza kuhusu maua, yani Mungu aliweka maua mbali mbali ili ukitazama unasema wow, hii safi.
Ndio. Yeah.
Ingekuwaje kama hiki chumba kingekuwa tu na rangi moja? Ingekuwa kidogo kuna tofauti.
Yeah.
Lakini sasa unaona kuna rangi mbalimbali, pamoja na kwamba wameweka hivi kwa ajili ya sababu ya sauti, lakini hawakuamua kuweka tu rangi moja vup, wakazichanganya changanya ili kuleta ule uzuri.
Yeah.
Na ndivyo ilivyo hata kwenye swala hili la ndoa, kwamba Mungu ameweka huo tofauti ili ilete ile ladha.
Yeah. Ndio.
Na ikitokea kama mmeunganishwa pamoja wote lugha zenu ni mguso, gusaneni.
Okay.
La usisubiri mpaka wakati ule ambapo ndio mnataka kufanya labda tendo la ndoa. Hapana. Hii ni maisha ya kawaida. Ni kama vile wakati ule Yesu anaambia wale wanafunzi wameshindwa kumtoa yule pepo, afa akamwambia namna hii hii isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Haiwezekani. Isipokuwa kwa kufunga.
Sio kwamba alikuwa anaambia mgambele baba subiri tukafunge kwanza tuombe turudi. Yani lifestyle yenu iwe hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa na sisi pia to create your lifestyle. Na unapoona kama imeanza kuteremka, sit down and talk.
Mchungaji, kuna kitu natamani tu wasaidie wasikilizaji.
Muiamshe tena.
Kuna Kuna watu wengine wamelelewa, wamekulia kwenye mazingira ambayo, mi ni Mchaga. Mi ni Mchaga kwa kuzaliwa na nimekulia huko.
Yeah.
Kuna vitu ninavyowasikia mnaongea, yani ni kama tu mnamtoa mtu kwenye shimo la giza nene. Well, mimi ni mtangazaji, ni mwimbaji, naweza nikawa nimeshajichanganya hapa na pale, nimepata hivi, ni mtumishi. Lakini makabila yetu yamekuwa sababu mojawapo ya kuwafanya wanandoa wanapofika kwenye ndoa kuishi hiyo isiyo halisi. Mimi nasema isiyo halisi kwa sababu kama hivyo vikikosekana, ndoa inaingia gizani na ndio kifo chenyewe. Na sisi kabila letu limetulea hivyo kwamba mtoto afanyiwe hivi. Hiyo iko kabisa. Mimi nimeiona kwenye, hasa naongelea Wachaga maana mimi ni Mchaga. Na huyu sasa ameshaolewa na ameshakaa kwenye ndoa na kuna vitu anavisikia leo, anajua kabisa okay, kumbe ndo maana sijawahi furahia haya maisha.
Yeah.
Sasa hawa watu wanaanzaje hii shughuli? Mimi naona ugumu kidogo, sijui kwenye kugusa kwenye, yani amekulia hivyo, amekulia kwenye mfumo huo, kwenye mazingira hayo, kwa sababu ya aina ya malezi. Yani kuna makabila kama ya kwetu, kuna mtoto anakumbatiwa kumbatiwa hivyo, sijui anafanyaje. Kichaga yani hakunaga hiyo kitu. Mimi nasema kwa sababu ya kule nilikokulia. Leo anaanzaje? Yani sasa hasa kwenye kufanya nini kinaamsha humo ndani?
Unaongea kitu kizuri sana na cha msingi, na inawezekana sio tu Wachaga, inawezekana pia kuna makabila Mila nyingi za Kiafrika haziko hivyo.
mila nyingi za Kiafrika ziko hivyo.
Yeah.
Lakini sasa unajua tunachozungumzia hapa ni mila ya ufalme wa mbinguni.
Yes.
Ambayo sasa yenyewe inafanya kazi tofauti. Kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukazifanya.
Ndio.
Cha kwanza ni kumwomba Mungu atusaidie.
Yeah.
Unajua once ukishaingia kwenye kingdom, nikitoka Tanzania nikaenda nchi nyingine, ili niishi kule vizuri lazima nifuate zile sheria.
Sawa.
Siwezi kusema nita apply sheria za huku kwetu nikapeleka kule.
Ukapeleka kule.
Kwa sasa tumeingia kwenye ufalme huu ambao Mungu anatutaka tutembee sawa sawa na vitu ambavyo vitatusaidia maisha yetu yaboreke.
Yeah.
Ni lazima nikiwa nimeshamjua Mungu, siwezi tena kufuata. Kuna mila zilizo sawa na kuna mila ambazo najua hizi zinanipa changamoto.
Ni kweli.
Ni wakati wa kuanza kuzidrop. Na unaweza usiweze kudrop wewe mwenyewe kwa nguvu zako, lakini ukimuomba Mungu, Roho Mtakatifu anatusaidia. Anatubadilisha.
Okay.
Anafanya transformation. Transformation inaweza ikawa ni mchakato unaochukua muda, lakini kama nikisema kweli nataka kuona mabadiliko.
hapo
Sababu hivi vitu mara nyingi ndio vitu tunaita circles of influence. Yani toka mdogo sijaiona baba akinikumbatia Toka mdogo sijawahi kuona dada zangu wakikumbatiwa.
kabisa.
Kwa hiyo ni kitu umekuwa nacho kutoka, sio kitu cha kutoka dakika moja. So najifunza utaratibu mpya, najifunza utamaduni mpya wa ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo mtu anayesikia sasa hivi na anatamani badiliko litokee kwenye ndoa yake, asipate shida kuona linatokea taratibu.
Yeah,
kwa sababu unajua sisi wanawake tukisikia tunatamani badiliko saa hiyo hiyo.
Hapana. Ni kama vile ambavyo tunaenda shule.
Ndio.
Sayuni. Unaenda chuo kikuu, vitu ambavyo hujawahi kujifunza, mafomula ya ajabu. Ndio kwanza najifunza sasa. Kwa lazima nijifunze, nianze kuvifanyia kazi. Nikubali kupick vitu vipya, nivitie kwenye practice.
Hiyo ni kwa upande mmoja kwamba ni mimi sasa ndo nimesikia na mimi ndo nataka kubadilika.
Yeah.
Lakini unaweza kuta kwamba mimi nimesikia na nataka mabadiliko na ni kweli na mimi natakiwa nibadilike. Lakini mwenzangu hajasikia wala hajui chochote.
Yeah.
Kwa yeye nitamsaidiaje? Kwa ni kama alivyosema mchungaji, hili ni swala la mchakato. Okay, labda mimi ni mwanamke. Nimesikia kabisa ya kwamba kumbe hivi tunavyoishi sio sawa.
Yeah.
Lakini mume wangu hayupo. Mimi niko kwenye redio sasa hivi nimesikia, lakini mume wangu hayupo.
Yeah.
Nafikiri cha kwanza kabisa ni mimi nijishughulikie mimi. Kwa vipi? Nikishajua mahitaji ya wanaume ni kuheshimiwa na kusaidiwa na tendo la ndoa, nianze kwanza mimi kumpa mwenzangu yale maji matatu.
Yeah.
Lile eneo ambalo naona kabisa nilikuwa sifanyi vizuri katika hayo.
Yes.
Nihakikishe maji yake ya kunywa ya tendo la ndoa atakunywa. Maji yake ya kunywa ya kuweza kuheshimiwa atayapata.
Yeah.
Na maji yake ya kunywa ya kusaidiwa atayapata. Ikimaanisha ataona tofauti.
Okay.
Lazima ataona tofauti kwangu.
Yeah.
Sasa katika ule tofauti ambacho hajawahi kupewa.
Maana amepewa kitu hajawahi kupewa. Yes.
Sasa humo humo unapopitisha ule mchakato wa utofauti, naanza ataniuliza labda ama atataka kujua kwamba kuna nini kimetokea.
kuna
Unaambia kuna kitu nimekuwa nikijifunza na naendelea kujifunza, ndio maana umeona nimebadilika. Labda sikio hatauliza zaidi.
Yeah.
Lakini akiona unaendelea Anaweza taka kujua zaidi. Ndio naambia niliambiwa, nilisikiliza ya kwamba wanaume nyinyi mnahitaji tendo la ndoa kama maji.
Yeah. Mhm.
Ndio maana unaona siku hizi mimi sikwambii kila saa kichwa kinaniuma.
Yeah.
Kwa sababu nimegundua kwako ni maji ya kunywa.
Mm.
Ulisikia wapi hiyo?
Sitoi sababu tena.
Yes, ehe. Ulisikia wapi? Si ndio umeshapata platform ya kumwambia na yeye wanawake wanataka nini?
Ah, okay, yeah.
Nafikiri umenielewa. Maana usitumie nguvu kubwa, kubali mchakato.
Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa kuleta badiliko.
Mabadiliko yoyote yanadumu yakipitia mchakato.
Amen. Mm.
Chakato.
Okay.
Lakini mabadiliko ambayo hayapitii mchakato hayadumu, hayadumu kabisa.
Hayawezi kudumu. Yeah.
Kwa ukikubali ule mchakato, nikaanza kubadilika mimi kwanza, mimi hapa kwanza nibadilike, lazima mwenzangu ataanza kuona kuna kitu cha tofauti.
Mm. Mimi, okay. Mm. Na kweli lazima aone, kwa sababu ni kwenye swala la utendaji.
Yes, na sasa akiona, yes, ni utendaji. Akiona uwe na uhakika kama ni mwanadamu mwenye akili timamu ambaye hahitaji kwenda sijui Mirembe kwamba ana shida ya akili, atataka kujua ni nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Yeah. Kimetokea, yeah.
Yes. Tutoe mfano.
Ndio.
Mwanaume alikuwa anakuja kila siku nyumbani anakuta umepaka masizi huku una unga wa ugali, manywele timtimu, unanuka jasho kila mahali.
Mm. Nalala na t-shirt ya idara ya maji.
Ehe, umelala na t-shirt ya idara ya maji. Kesho ghafla anakuja anakuta uko sopu sopu.
Ehe.
Cha kwanza anakuuliza unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unamwambia hamna, nimeamua tu leo niwe smart na kusubiria wewe baba.
Kulikoni?
Uwe na uhakika siku 3-4 akija nyumbani hivyo, ataanza kwanza kurudi mapema.
Kwanza nawahi.
La pili, ataanza kuwa na baki baki kwanza ili aone hii ramani imeenda wapi. Sasa si umeshapata platform ya kuanza kumwambia na yeye nini cha kubadilika.
Yeah. Kabisa kabisa.
Nikianza mimi nikakubali mchakato kwanza kwangu mimi, uwe na uhakika nitamshawishi na mwenzangu.
Mm, yeah. Okay. Okay. Kwa hiyo swala la kwamba mimi nimesikia mwenzangu hajasikia sio tatizo.
Yeah. Hilo sio la sio tatizo. Nianze mimi kubadilika.
Okay.
Lazima nitatengeneza.
Fanyia kazi kile umesikia wewe.
Yes. Yeah.
Okay.
Ukianza kutengeneza mazingira, wamama wengi tunasema ya kwamba oh, mimi tendo la ndoa siridhishwi sijui nini.
Mm, sifurahii.
Lakini wewe mwenyewe umetoa mchango gani?
Mhm.
Kwanza umeingia chumbani una joho utafikiri mchungaji. Unaenda kusalisha misa. Wanaume wanatumia kuangalia.
Macho.
Sasa anachokiona tu umevaa joo hilo.
T-shirt ya nane nane.
Na kama ndio hivyo unasema ni Mchaga, lina manini yale ya ndizi.
Ah, mama bwana.
Utomvu wa ndizi, hata sijui juisi.
Ndio. Si ndio?
Kweli unategemea unatengeneza mazingira ya huyo mkaka kukaa huko ndani.
Mhm.
Lakini ungekuwa umeingia, ameshakuzoea unakujaga na hilo joho.
Mm.
Leo ghafla chumba kisafi, kina hewa, kimepangwa vizuri.
Mhm. Yeah.
We mwenyewe tu ukipita, yani tu ile kigauni ulichovaa, anapiga pasta anasemaga shingo feni.
Mhm. Unavutia.
Shingo inakuwa feni,
Anageuka.
Alafu macho anakuwa balbu, anageuka, mbona hii kaa sijaionaga humu ndani.
macho inakuwa babu. Wow.
Mungu anawaambia kina dada, si uvae kitu ambacho hata ukiinama mtu anajaribu kusema, anachungulia, mbona leo kumbe imekuta.
Kuna nini kimetokea? Mm. Ah, kumbe kuna shughuli.
Mungu atusaidie sana. Kumbe kuna shughuli.
Okay.
Yeah.
Msikilizaji wa 101.1 Zion Impact Radio, unaweza ukawa umefungulia chaneli hii ghafla tu, frequency hii ghafla tu, alafu unaona mazungumzo yanatiririka, hujajua ni kina nani na wanazungumzia nini hasa, lakini umeguswa na jambo fulani hivi ambalo kwa kweli ukiliweka kwenye utekelezaji, kuna hatua utachukua, kuna badiliko litatokea, kuna uponyaji utatokea. Nimekuwa nakutia moyo toka mwanzo wa kipindi hiki cha Save My Marriage kuanza kwamba uwezekano wa kufurahia ndoa yako hata kama kanyuzi kauhai kamebaki kadogo sana, bado upo. Ni swala tu la kujua kweli, alafu ikuweke huru. Kwa hiyo tuko hapa na watumishi wa Mungu Pastor George pamoja na Pastor Sayuni, wanaendelea kutupa madini. Sisi Zion huwa tunasema madini. Unaendelea kuimarishwa ili kujua wajibu wako kama mwanandoa, na hii ni kwa pande zote mbili. Mama una nafasi yako na baba kadhalika vivyo hivyo. Na mwisho wa yote ni kuifurahia ndoa tukiwa hapa hapa na baadaye kwenda pamoja mbinguni. Kwa hiyo we ambaye unaungana nasi, karibu sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Tulikuwa tunaziangalia zile lugha za upendo na tukagusia gusia namna hiyo mpaka tumefika kwenye swala la uwe smart bwana, mambo ya kuvaa majoho mpaka kitandani wala hainogi. Haya ni warudisha watumishi wa Mungu ili tuendelee. Karibu.
Asante sana. Tulikuwa tunaendelea kuongelea kuhusu swala la tofauti kati ya wanaume na wanawake.
Sawa.
Tumeongelea kuhusu lugha na tukaona kuna utofauti, na tukaongelea pia swala la Maji ya kunywa, uhitaji na unachotaka, yaani unachokihitaji na unachokitaka.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwamba wanachokitaka wanaume na wanachokitaka wanawake huenda ni sio swala la msingi, lakini wanachokihitaji ni tofauti kabisa.
Ndio. Okay.
Na kingine pia tukaongelea kuhusu ubongo wa mwanamke unavyofanya kazi na ubongo wa mwanaume katika kipindi kilichopita, na tukaona tofauti.
Yeah.
Sasa tunatamani kuangalia mitazamo.
Sawa.
Yaani kwamba mwanamke anapotazama vitu huwa anaangalia kwa mtazamo gani? Kwa sababu mitazamo ni tofauti. Nikitoa hapa 10,000 nikaiweka mezani, alafu nikaita watu watano, alafu kila mtu nikamwambia nikikupa hii 10,000 utaifanyia nini, uwe na uhakika nitapata majibu matano tofauti.
Sawa. Tofauti. Yes.
Kwa sababu gani? Mtazamo. Kila mtu ana mtizamo wake.
Sawa.
Kwa hiyo wanaume wana mitazamo yao na wanawake wana mitazamo yao.
Ndio.
Tukiongelea swala kwanza la ya kwamba wanavyofikiri, yani akili zao zinavyofanya kazi ama fikra zao zinavyofanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaume wanafikiria logically, yani wanatumia akili ndio, lakini wanawake wanafikiria kutoka moyoni.
Wanatumia akili.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume yeye anatumia akili, moja ongeza moja
Anafikiria.
Yaani kila kitu tunataka kujua kwa nini, kinafanyaje kazi hiki.
ni mbili. Yes, moja ongeza moja ni mbili. Yani anatumia akili ya kawaida, lakini kwa mwanamke kwa sababu anafikiria kutoka moyoni, moja ongeza moja inaweza ikawa nne, na akaitetea mpaka ukaona kabisa hii moja ongeza moja ni nne.
Yeah.
Kwa sababu gani? Anatumia moyo, hisia.
Hisia. Okay.
Yes, mwanamke anatumia hisia zake. Kwa hiyo anaweza akasema kitu ambacho kabisa kiko Waingereza wanaita out of place. Yani unajiuliza huyu naye hili kalitoa wapi?
Okay.
Kwa sababu anapoongea, anapofikiria, yani anatoa vitu anavyofikiria kutoka moyoni mwake, lakini mwanaume anatoa kutoka kwenye akili.
Akili.
Kwa hiyo unaona hao ni watu wawili tofauti.
Okay. Na ndio maana labda niulize, hata tunapoongelea swala la kuamini, unaona wanawake ni wepesi zaidi kwa sababu wao wanaenda na hisia.
Kwa maana yeah. Yes, yeah. Ya hisia moyoni.
Kamsikia, yeah, kamsikia tu.
Na ndio maana unaweza kukuta hata kwenye
Sisi tunauliza maswali mengi.
mikutano ya Injili ukienda, ama mikutano ya mambo ya Mungu, maneno ya Mungu, watu wengi wanaoanguka mapepo ni kina nani?
Ndio, ndio. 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 Ni wanawake.
Hata ukiita watu kuja kuokoka, wengi wanakuja ni wanawake. Kwa sababu gani?
Wanawake.
Wanasikia na moyo. Lakini mwanaume yeye anasema kuokoka, anatumia akili.
Yeah.
Huyu jamaa anaita kwanza nani huyu?
Mapepo. Mapepo, mapepo, yani kwani mimi mwanamume mzima naanguka angukaje ovyo? Hiyo ni akili. Na kweli unaweza kuta jamaa wako kule ndani, lakini kwa sababu akili yake inamwambia mimi naanguka angukaje ovyo. Kwa hiyo sio kwamba hana mapepo ama sio kwamba hahitaji msaada, lakini akili yake inamwambia mimi ni dume, siwezi kubali kitu cha kijingajinga, ni kirahisi rahisi tu hivi. Nafikiri hiyo tumeelewa.
Amina.
Lakini pia katika kuwasiliana, wanaume wako very objective. Yani anapoongelea anaongelea mada fulani, alafu anakaa kwenye hiyo mada.
Yeah.
Kama tulivyosema, akili zao zinafikiria kwa boksi boksi.
Na focus kwa jambo fulani.
Kwa kama yuko mada ya kodi ya nyumba, anakaa kwenye mada.
Yeah.
Lakini wanawake hatukai kwenye mada, tunahusianisha kila kitu na kila kitu, kama bongo zetu zinavyofanya kazi.
Na kila kitu.
Yeah.
Mchungaji, wewe ukienda msibani ukirudi inakuwaje? Hebu tupe mfano kidogo hapo tujue mawasiliano yalivyo.
Unajua kwa mwanamume kwa mfano nimekwenda msibani, labda narudi nyumbani mke wangu anauliza, "Hey, tuambie habari za huko." Anaambia, "Iko nzuri. Tumeenda, tumezika, tumemaliza, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Mambo yameenda salama." Sasa mwanamke aulizwe, "Hey, habari za msibani." Nilivyotoka hapa si nikapanda basi. Kwenye basi nikakutana na yule mama kavaa zile kanga. Zile zinasema ehe, usinakumbuka ehe.
Zimepauka.
Zimepauka. Nikashuka nikakutana na wale kina mama fulani nao wanaenda msibani. Basi pana duka pale pembeni, ikabidi tukae kwanza tunywe soda haraka haraka tuendelee na safari. Hapo bado hawajafika hata kwenye mazishi. Mpaka afike kwenye mazishi yaishe.
Pilau lilikuwa na chumvi mume wangu.
Mpaka watoke makaburini. Yaani hiyo atakupa story ndefu.
Kwa sababu anahusanisha kila kitu na hiyo mada moja mnayoiongelea.
Na kila kitu.
Kwa hiyo ndo tofauti ya nani, wanaume na wanawake.
Okay. Na wanawake.
Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anaongea na mwanamke asimshangae kabisa kwamba anachanganya madesa tuseme.
Akiwa anaongea vitu vingi. Yaani kitu kimoja anakipanua. Ehe, asishangae kabisa.
Kwa sababu ndivyo bongo zake.
Analeta kwa upana.
Bongo yake ndo linavyofanya kazi.
Lakini wanaume anataka tu short kamaliza.
Yes.
Yeah.
Hatuwezi kujieleza, hatutaki details.
Na kuna wakati unaweza ukauliza swali na usipate jibu pia.
Yes.
Kabisa.
Akiwa boksi la utupu,
Kabisa.
Yeah.
anakuangalia tu.
Azunguka zunguka tu, wazungu wanasema you beat around the bush.
Yeah. Lakini pia kwa swala la mtizamo, yani jinsi wanavyofanya vitu.
Yeah.
Yani wanaume wanataka hivi, okay, tunaenda sokoni kununua nyanya.
Yeah.
Tunaenda tunanywa nyanya, tunaondoka.
Mm.
Lakini mimi nikienda kununua nyanya, naanza kwanza na
Safari moja ina
Mara ameona kanga pale, anataka angalie, ulize bei, mara hapa ameona
nikikuta tu
Kabisa.
kitu kingine,
Ehe.
Yeah.
nimekumbuka bado kitu fulani, lakini sasa tumekuja kununua nyanya hapa.
Mm.
Ehe.
Sio?
Kwa nini sasa unataka tumeanza na sandals? Nikikuta tu kuna kasando hivi, nimesikia
Unataka
Mm.
3,000 3,000 3,000 3,000. Nasema tatu nafikiri ninazo.
kadake hapa.
Ngoja kwanza nichukue, nitaenda kuchukua nyanya. Kwa yani wanawake ndio tulivyo.
Tena unaanza nayo.
Tena unaanza na ile ambayo ilikuwa sio lengo kabisa lililokupeleka sokoni.
Mm. Kabisa.
Sasa kwa tunapoendelea, kwa nini tunayasema haya yote?
Yeah. Yeah.
Mhm.
Hii ndio understanding ambayo pande zote mbili inahitaji kuwa nazo,
Unahitaji kujua nao.
Mhm.
kwa sababu usipokuwa na hii understanding, mara zote utakuwa unakwazwa na mwenzako kwamba wewe unataka tu uende uondoke, huyu kwanza.
Mm. Unamtumia kwa matumizi yasiyofaa.
Sasa tena ikitokea kwamba lugha ya mke wako ni ya muda wa thamani, huyu kwanza anataka mwende sokoni, mkae pamoja pale around, lakini wewe unajua objective yetu ilikuwa kununua nyanya kuondoka, lakini yeye nimeona na kasando pale, oh, nimeona.
Ehe. Mhm. Yeah.
Yani lazima uwe na hiyo understanding kwamba hivi vitu vinaweza vikatokea. Kwa hiyo kaa tu vizuri, jiweke vizuri, wewe vumilia tu.
Ndio, ndio. Mm. Uwe na amani, maana ndio vitu vinavyoleta kutokuelewana.
Exactly.
Yes.
Ndio ile tuliosema kwamba upendo wa Kristo kufa msalabani ilikuwa ni kujikana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ujikane.
Yani ya kwake ameyaweka pembeni, acha nifanye ya
Mm.
Aliyeweka cha kwake pembeni
kwenu.
Mhm.
afanye cha mwili wa Kristo.
Yeah.
Ndio kujikana kwenyewe, ya kwamba ni ufike mahali hata kama ni wewe mwanamke labda ulitaka utoe stori ndefu, ujikane useme leo najibu tu matatu tu. Yaani unafunga kama mdomo kama nisiongee mengi ili nisimvuruge na mwenzangu.
Mm. Yeah.
Lakini na yeye huku upande wa pili atoe hiyo neema kwamba okay, naweza nikasikiliza sentensi 5 6 kwa ajili nitaka tu jibu moja, lakini nimepewa sentensi 5 6.
Yani msikilize. Mm. Yeah.
Yeah. Na kingine ni kuhusu swala la jinsi ambavyo matatizo, yani jinsi ambavyo wanashughulika na matatizo.
Yeah.
Labda mnaishi mahali, jirani kapata msiba.
Mhm. Ndio.
Yaani mwanamke akija akileta, hey, kwa jirani fulani ametokea, si imetokea hivi, kuna msiba. Mwanamke, oh, anaanza kwanza, ngoja nipike haraka, ngoja niende kwa jirani, tutafanya nini kuhusu msiba, tutaenda nini kutoa pole.
Au tutafanya nini tuwasaidie?
Lakini mwanamume, yani inaweza pita ni kama habari za ziada. Yani inapita tu, imeenda.
Mm.
Yani anaweza hata asiwaze chochote kuhusu msiba wa jirani.
Na sio kwamba hajajali.
Na sio kwamba hajajali.
Kujali kwake kuko, kusema kwake kuko mbali.
Logic.
Yeah.
Yes, logic. Yani yeye anavyofikiria na anavyoangalia vitu, si ni msiba wa jirani, so what?
Yani changamoto yetu ni kwamba lazima tuvipime kwenye kichwa kwanza.
Okay.
Hiki kitu pima pima, inachukua muda mrefu kupima.
Mm.
Ehe.
Mm.
Kwa unaweza kuta sasa hivyo yeye yuko kwenye boksi labda la school fees.
Mm.
Sasa wewe unamtoaje boksi la school fees ghafla unamuingiza boksi la msiba wa jirani?
La msiba.
Kwa hiyo anaona mimi ngoja nikae.
Wakati mwanamke ikija tu kashaweka kile alichokuwa nacho pembani.
Kashaweka, amechanganya kwenye ule utambi wake wa bongo, amevichanganya mle mle ndani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni tofauti. Lakini katika pia kuongoza.
Yeah.
Wanaume tunakuwa na kama ule udesign wa kuwa boss.
Mhm.
Yani unakuwa na wanasema upper hand kwamba mi nataka kuwa msimamizi wa hiki hapa, sikilizeni mimi hapa.
Mm.
Unataka kuleta ule wanaume katika kuongoza kwako, wakati mwanamke anapoongoza kuna lile jambo la kujali.
Yeah. Mm.
Yani anaongoza lakini kuna kamoyo fulani kwa kufanya vitu viende na inaambatana na kujali.
Yeah.
Mm.
Ni kama kuna neno kwa Kiingereza wanatumia neno la sympathy na empathy. Yani unajua sympathy ni kama vile anayo mwanamume kwamba wamepata msiba, oh, basi.
Basi imesha
Lakini mwanamke yeye empathy atataka afanye kitu, ana sympathize lakini pia anaongeza nifanye
Anaongeza.
kutenda kitendo.
nini,
Yes, yeah.
Okay.
kwamba lazima nifanye kitu. Kwa hiyo ni kama kuongoza kwa mwanamke kunaambatana na kujali, anabeba kile kitu kwa moyo wake wote.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona kunakuwa na tofauti ya leadership ya mwanamke na mwanamume.
Yeah.
Yaani mwanamke anakuja pale kama mama anayejali na anayefanya vitu viende.
Yeah.
Na ndio maana pia wanaume wanatafsiri hata kwenye uongozi wa nchi kwenye majira tuliopo sasa.
Yeah.
Utaona wengi wanatafsiri kama vile mwanamke hawezi kufanya kwa sababu tu kuna vitu wamevizoea au wanaona ndio sahihi.
Ya kunyosha tu kidole, hiki kiende hivi, hiki kitaenda hivi, hiki kitaenda hivi.
Okay. Okay.
Lakini mwanamke anapozungumza anaongea na ule umama ndani yake, ambao of course umama umebeba kwamba nina watoto huku, lazima niangalie jinsi gani ambavyo nitaweza kuwasaidia.
Although ukiendelea vizuri sana hasa katika upande wa uongozi, kwa sababu bado tuko kwenye hizi differences, ni wanadai kwamba wanaume wanakuwa viongozi wazuri zaidi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Wakiwa wanashughulikia swala fulani hawachanganyi masuala ya kihisia.
Okay.
Umeshanaelewa? Sasa kiongozi mzuri, moja ya sifa zake ni kutokuchanganya madesa.
Ndio.
Yaani huyo anakuwa ni kiongozi mzuri.
Hisia unazichanganya humo humo na
Yaani hisia zinaweza zikakupeleka ukatoka nje kabisa ya uongozi mzuri, kwa sababu umechanganya hisia zako na swala haswa
Okay.
uhalisi
lililoko mezani. Nafikiri unaelewa.
Ah, kabisa.
Labda leo mimi nina furaha kama mwanamke, naweza nikaingia ofisini kama bosi wa ile ofisi nikaruhusu vitu tu kwa sababu mimi leo nina furaha.
Kwa mudi hiyo. Okay.
Lakini je, vilitakiwa viruhusiwe?
Hapana.
Nafikiri umenielewa nachojaribu kusema.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini akiwa anasaidiana na mwanamume, not because hawezi, lakini ili mwanamume amsaidie kuangalia kwamba pale atakapoingia sana kwenye hisia, yule mwanamume amrudishe kwamba turudi kwenye swala lililoko mezani.
Kabisa. Ili ile tofauti, okay. Mezani.
Kwa hiyo ni kwa upande huu tuseme ni mitazamo ya kiuongozi.
Okay.
Yeah. Lakini kingine pia ni kuhusu jinsi ambavyo wanaume huwa wanaangalia vitu kibinafsi, lakini wanawake wanaangalia vitu yani
Sawa sawa. Jumla.
jumla.
kiujumla. Yani katika huyu mtu nayeshughulikiana naye, tuseme mfano tunataka kumshughulikia mtu fulani, mwanamke atakusema tukimfanyia hivyo mamake atajisikiaje?
Yeah.
Ndio tunataka kumshughulikia mtoto mtu, lakini mama yake atajisikiaje?
Yeah.
Ama dada yake ambaye ni rafiki yangu atajisikiaje? Lakini mwanamume atashughulika na yule mtu kama yeye, yani kama bila kujali tunamfahamu mama yake au tunamfahamu dada yake, yeye ndio aliyekosea labda.
Bila kujali kuna mama, kuna jirani. Yeah.
Kwa kama amekosea awajibike kwa kosa. Lakini mwanamke atafikiria sasa dada yake akisikia kama tumemwajibisha na ni rafiki yangu. Umeona jinsi inavyojichanganya. Kwa wanawake wana hiyo ya kuangalia pamoja na mazingira yanayomzunguka yule mtu, lakini mwanaume anamwangalia yule mtu kama yeye.
Yeah. Yes.
Yes, anashughulika naye kama yeye. Lakini kingine ni kwamba wanawake tuko intuitive. Sasa hiyo kwa Kiswahili sijui tunasemaje? Sensitive.
Ya, manake tuna nisemeje?
Yani kwa sababu ya hiyo tunatumia hisia, pia tuko na uangalifu zaidi.
Sensitive ni kitu ambacho kina tuko haraka sana kuwa waangalifu,
Yes.
kuona vitu, kugundua vitu kwa haraka
Kugundua kitu.
Yeah.
sana
Yeah.
Ndio maana hata mwanamke akidrive makosa hayawi mengi.
kuliko
Yes.
au unaweza kukuta mwanamke kwa mfano hapa, mwanamume amekaa na mwanamke mmoja pembeni, afu mke wake na yule dada pale.
Yeah. Ama wanaweza kuwa hata wadada watatu wamekaa na mwanamume mmoja, lakini mama akaja akampick tu mmoja.
Umeelewa?
Yeah.
Yule
Yaani kama hawa wengine wamekaa na mume wake yenyewe hapati shida, lakini huyo Kosa gani?
Yeah. Na ukienda kwenye ukweli inakuwa hivyo.
Kuna kitu inakuwa hivyo.
exactly,
Inakuwa hivyo kabisa. Na ndio maana wanasema waombaji ni yani wanawake ni waombaji wazuri. Wako sensitive to the spirit.
Okay.
Yaani wanaweza kuwa wana sikio la haraka sana la ulimwengu wa roho.
yani wana sikio la haraka la kusikia,
Lakini mwanaume anaweza akaingia kwenye shimo bila kugundua kwamba karibu naingia kwenye shimo. Lakini mwanamke kabisa huku ndani wanasema machale.
Kabisa.
Sijui mtaani ndio tungeita machale.
Huwa yana hivyo, yeah.
Yaani kwamba wanawake wana machale fulani hivi. Yaani yeye kabla hajaona kitu kwa macho anakihisi.
Huwa wanakihisi.
Yes, anakihisi moyoni kabla hajaona kwa macho.
anakihisi ndani.
Kwa unaona mwanaume yeye anatumia akili, kwa sio rahisi apate hisia.
Okay.
Yes, kwa sababu yeye anaangalia tu moja ongeza moja ni mbili.
Ni kama unaangalia face value huku juu, unatazama tu kwa juu hapa.
Ehe. Yaani kilichoko hapa mezani ndio mwanaume anaona. Hiki huku chini yeye hayupo huko.
Hawezi.
Yeah.
Na hapo hapo watumishi wa Mungu, kwa wanandoa hawa hawa, mwanaume akijua namna ambavyo mwanamke anatumia hisia zake na akampa ile nafasi ya kuheshimu, wengi wameishi kwenye baraka.
Yes.
Sawa kabisa.
Lakini wengi pia wamejikuta hawazioni hizo baraka kwa kuona, we nawe umezidi.
Mahisia umezidi na wewe mengi.
Yes.
Yes, yeah.
Na mimi nataka kuamini kwamba Mungu ameviruhusu hivi vitu kufuatana na ile andiko linalosema, tazama Mungu anafanya jambo jipya, mwanamke.
Atamlinda.
Kwa hiyo mlinzi lazima awe na hizi qualities.
Yes.
Kabisa.
Anaona haraka, anasikia haraka, anafuatilia vitu kwa kina. Ingawa sisi tunaona kwamba anakuwa kama spy vile, mfuatiliaji, lakini ndivyo Quality ya mlinzi ilivyo.
Ni kweli.
Lazima mlinzi lazima aweze kuona. Kwa hiyo anatumia zile hisia zake kugundua kwamba hapa pana danger, hii usifanye, hapo toka, huyo achana naye. So nadhani this ndio maana kwa nini Mungu ameweka hizi sifa kwa mwanamke. Yeah. Ili pia kumlinda huyu bwana.
Na kweli wengi kwa kutokujua hizo, unakuta wanawake wanasema mimi nikimwambia mume wangu chochote huwa hanisikilizi. Na huwa kinatokea. Huwa hanisikilizi. Na mwishoni kinatokea.
Lakini mimi nimekuja kugundua kwamba pia kwa tengine inakuwa ni kitu cha kiroho. Shetani akitaka kumaliza ndoa, anaondoa heshima ya yule mama kwa mume wake. Kwa kila kitu yule mama akiongea
kinaonekana
pumba. Kwa sababu gani? Kuna kitu shetani anatafuta kukipiga pale. Sasa kwa sababu huyu ndio mwenye hizo senses za kiroho. Nikimfanya akadharaulika mbele ya mwenzake, hata nikivileta mlinzi ataonekana hana kazi.
Yeah, na unajua pia Mungu anafanya kazi kwa principles. Anasema mwanamume ndio kichwa.
Kichwa, yeah.
Sasa kichwa kikiwa kimeshavurugwa, huyu anayeongoza atafanya nini?
Anavurugika tu.
Anavurugika.
Yes.
Kwa hiyo ni kama vile Mungu anasema ngoja mpaka kichwa kirudi kwenye nafasi, ndio hii nitalifanya.
Kumbuka ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tulivyokuwa na kile kipindi kingine tuliongelea kwamba mwanaume, yani Adam alikuwa ni wote wawili. Na yule dada alivyotolewa wakati ule, kuna vitu alitoka navyo, huyu baba hakubaki navyo.
Kuna vitu alitoka navyo. Hana, yes.
Sasa hiki ndio tunachokiongelea. Yani kwamba ile hali ya kuwa sensitive, huyu mama ndo alitoka nayo.
Okay. Okay.
Huyu baba hakuwa nayo kabisa. Kwa hiyo huyu mama yeye ndo alitakiwa yani awe sensitive kuona kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Labda niseme hivi kwa upande mwingine, labda na sisi wanawake hatujajua jinsi ya kuwakilisha taarifa vizuri kwa waume zetu, na ndio maana tunapuuziwa pia.
Okay. Labda.
Yaani kwamba labda unakuta we kila siku unavyopeleka taarifa zako ni mavurugu vurugu, yani unajua pia approach matters. Yani jinsi ambavyo unamwendea mwenzako kumpa taarifa, mimi nafikiri pia inajalisha sana.
Okay.
Kwamba okay, mimi nataka kumwambia mume wangu kwamba huyu msichana naona kama haijakaa vizuri.
Labda tuende naye kwa akili.
Nisimvamie vamie, yani nisimvamie vamie. Nitafute hekima ya Mungu kujua kwamba mimi kama mlinzi nimegundua kabisa ya kwamba kuna kitu hakiko sawa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ajili ya hii basi itabidi mimi nijue nimwambieje mwenzangu ili adaki.
Yeah. Sawa.
Wamama wengi ni wavivu wa kuomba. Nafikiri hilo ndo tatizo letu kubwa. Wamama wengi wengi sana ni wavivu wa kuomba.
Pamoja na kwamba ni walinzi.
Pamoja kwamba ni walinzi. Sasa mimi nawaambiaga hivi, wewe kama ni mvivu wa kuomba na wewe ndio mlinzi, utamuonaje adui?
Yeah. Yeah. Huwezi.
Ulitakiwa yani uwe una data zaidi ya mtu mwingine yoyote ndani ya nyumba yako. Yani kabla havijatokea, ulitakiwa wewe ulishaona na ukajua kama kuna kitu huko mbele kinakuja kimekaa hivi.
Yes.
Na kwa sababu kimekaa hivi, tukikaa kwa staili hii, kuna mengine tunayamaliza kwa kuomba. Sio lazima hata niseme, kwa sababu mimi si ni mlinzi wa zamu.
Kabisa. Niseme okay.
Kwa sio kila kitu lazima niseme.
Yeah. Okay.
Kuna vingine mimi nasema okay, huyu msichana sinaonekana haeleweki. Na baba hata nikimwona ramani yake hana mpango wa kumtoa yeye.
Hawezi kunielewa.
Na mpango wa yule dada mimi mwenyewe.
Katika ulimwengu wa roho.
Kwa anakaa tu siku mbili anasema mimi sitaki tena, naondoka.
Kimya kimya.
Nimeleta ugomvi.
Amna.
Mimi nimemfukuza, sikaondoka mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri kwamba pia sisi wamama, pamoja na kwamba tumekaa ndio tuko kwenye nafasi ya ulinzi, tuna kazi ya kufanya ya ziada.
Kabisa. Okay. Amen.
Yaani tupunguze ule uvivu.
Yeah.
Yes, nafikiri hiyo itaweza ikatusaidia.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini tukiendelea kuongelea, okay, sorry.
Yes, dakika zinatutupa mkono, sijui sasa tumebakisha kitu cha muda gani, maana tuna takribani dakika 10 hapa.
Labda ninaweza tu nikaongea kwa kifupi sana kuhusu swala la ile Waefeso jana tuligusia kidogo.
Ndio. Ndio.
Ili tuweze kuona majukumu ya ama, yani majukumu ya mwanaume na majukumu ya mwanamke. Tukisoma katika ile Waefeso 5 ule mstari kuanzia wa 21 hadi 29.
Sawa.
Kuna mambo machache sana pale ambayo tutaweza tukayapitia kuangalia tofauti kati ya mwanaume na mwanamke na majukumu ambayo Mungu aliwapa.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu hii pia inaweza ikatusaidia kujua kwamba okay, nikikaa wapi nitaweza kuvusha hii ndoa ikafika inakotakiwa kwenda.
Sawa.
Tulianza kwa kusema jana kwamba wanaume, Biblia inasema hivi ya kwamba wanatakiwa, mchungaji unataka kutusomea kwa haraka.
Kuwapenda, wanatakiwa kuwapenda.
Okay.
Tuanze mstari ule wa 20 na mstari
1.
1 mpaka 29.
wa 21. Biblia anasema ya kwamba hali mkinyenyekeana katika kichwa cha Kristo, enyi wake Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Lakini mstari wa 23 unasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na Kristo naye kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Alafu anakuja kwa waume sasa, anasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu na lisilo na mawaa. Waume nao vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Okay, vizuri, asante sana. Kwa kifupi tunaweza tukaangalia upande wa mke na wa mme. Kuna kitu cha kwanza kabisa kwenye ule mstari wa 21, kila mmoja amnyenyekee mwenzake. Yaani hiyo ni mwanaume anatakiwa anyenyekee kwa mwanamke na mwanamke anyenyekee kwa mwanaume, wao kwa wao.
Kunyenyekeana wao kwa wao.
Sana sana huo mstari wa 21. Hilo ni andiko, sio mimi.
Yaani hamna mmoja ni bosi kati ya hao.
Kwa mwenzake. Na nafikiri kwenye kipindi kijacho tutaongelea zaidi tunaposema mwanamume ni kichwa na mke yeye ni mwili, ama mwanamke ni msaada ama msaidizi wa yule mwanaume.
Msaidizi.
Maana yake nini? Tutaongelea kwenye kipindi kinachokuja.
Sawa.
Mstari wa 22 inamuongelea mwanamke tu. Inamwambia wewe kama mwanamke tii.
Tii.
Tii kabisa. Yaani usiende kinyume na, yani, na inasema katika mambo yote.
Yote.
Yaani sio kwamba na T tu A B C D A, na T katika mambo yote bila shuruti.
Tena bila shuruti.
Kwa sababu ni agizo.
Sawa.
Tukienda mstari wa 23 tunaona Biblia inasema mwanamume ni kichwa cha mwanamke.
Yep.
Lakini na huyu mwanamke ni mwili. Kwa hapo tunaona wote wawili wamezungumziwa kwamba wewe mwanamume ni kichwa na wewe mwanamke ni mwili. Sasa tutakuja kuongelea zaidi kichwa manake nini na mwili manake nini.
Okay.
Na kwenye mstari wa 24 inasema kwamba huyu mwanamke lazima awe subject, yani awe chini.
Nne. Tii.
Yani ajitiishe yeye mwenyewe chini ya kile kichwa chake ambaye ni mume wake. Mstari wa 25 inamwambia mwanamume.
Lakini ngoja kidogo Pastor, hapa kuna jambo ambalo huwa watu wanalisema. Huu mstari unasema ya kwamba wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Yes.
Sasa wanasema hivi kweli kila jambo natakiwa nimtii mume wangu? Akiniambia kitu ambacho sicho, nafanyaje?
Yeah.
Na ndio maana nimesema tutaliongelea kwa vizuri kwamba tunaposema kutii maana yake nini.
Kufanyaje?
Nafikiri utakumbuka kwenye kipindi kilichopita tuliongelea kwamba mwanaume kama kichwa na yeye ana kichwa.
Yeah, ambaye ni Kristo.
Sawa, Ambaye ni Kristo. Sasa mimi napomtii kwenye kila jambo lazima yeye awe na hiyo quality kwamba anamtii Kristo.
Anatoa kwa Kristo.
Kwa Kristo. Kwa sababu kama hatoi kwa Kristo, anatoa kwenye ile tuition, madarasa ya kujitegemea yasiyo
Shughuli.
Then hiyo haiko sawa.
rasmi, ina maana hutaweza kumtii kwenye kila jambo.
Okay.
Hapo inakuwa ngumu. Hiyo tutaliongelea kwa kina. Yeah. Lakini tunaona kwenye mstari wa 25 inasema ya kwamba mwanamume anatakiwa kupenda na kujitoa kama Kristo alivyojitoa.
Yeah.
Haya, mstari wa 26 inamuongelea mwanamume bado kwamba anatakiwa kutakasa na kusafisha kama Kristo alivyotakasa na kusafisha kanisa.
Yeah.
Mstari wa 29 inasema ya kwamba huyu mwanamke, amini mwanamume anatakiwa kucherish, yani kama
Furahia.
kufurahia. Yani amtakase mke wake, amtakase na kumsafisha mpaka yeye mwenyewe akimuona awe anamfurahia.
Amfurahie.
Yes, amfurahie. Lakini kwa upande mwingine, kwa mstari wa 31, mwanamke anaambiwa wewe ni mwili mmoja na huyu mwanamume, na mwanamume naye anaambiwa atamwacha baba na mama yake,
Na mama yake.
Mwanaume huyo.
mwanaume aambatane na mkewe. Sasa kama tumekuwa tukivihesabu kila mtu alichopewa, mwanamke kaambiwa vitu vitatu ama vinne.
Okay.
Lakini mwanamume kaambiwa karibu vitu 9.
Oh, leo itajulikana.
Kwa hiyo inaweza ikakupa picha huyu baba amebeba mzigo mzito wa kiasi.
Ndani anatakiwa abebe mzigo wa nguvu.
Lakini sasa je, sijui sasa kama kina baba wengi wanajua kwamba wao ndo wana mzigo mzito zaidi.
Wanajua hilo.
Maana hata ukienda kwenye maharusi, ibada za harusi, sikiliza, Wachungaji wengi tunawaambiaga wadada, Biblia imesema mama lazima utii, alafu inaisha papo.
Yeah.
Yaani mahubiri yanazunguka mama atii tii mume wako,
Kabisa.
Lakini haisemi kuhusu kunyenyekeana nyinyi kwa nyinyi,
umtii, umtii, lakini haiongelei upande huu wa pili.
Na hapo ndipo ninapoona tatizo,
wakupenda.
Yes.
watumishi wa Mungu, kwamba redio ni madhabahu ambayo inagusa watu wa makanisa mbalimbali.
Yeah. Yes, yeah.
Na watu wengi wamekuwa wana changamoto nyingi, lakini vyanzo ni yale makanisa wanayoabudu, kwa sababu
Yes, yeah.
Right.
hakuna misingi ya mafundisho sahihi juu ya haya tunayoyazungumzia.
Right.
Kwa hiyo ukweli, sijui Bwana anasema na ninyi jambo gani, lakini iko kazi, iko kazi kubwa sana.
Yes, yes. Yeah, ipo kazi ya kufanya, yeah. Oh, huwa napenda kutoa mfano mmoja.
Ndio.
Daktari akienda shule anasoma miaka mingapi?
7.
Isiyopungua 5, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu gani? Anaenda kushughulika na uhai wa mtu.
Mm-hmm. Ndio.
Dereva akienda shule anakaa muda gani?
Hata miezi.
Miezi michache tu, si ndio?
Yeah.
Mwalimu atakaa miaka 2.
Yeah.
Lakini ualimu pia unatofautiana.
Yeah.
Sasa ndoa jamani ni kitu cha maisha milele. Tunatoaga mafunzo ya kiasi gani makanisani?
Kuta ndoa ni wiki ijayo, tunapewa crash program.
Hata wiki 2.
Ya siku 3 tu, mje hapa mjifunze.
Yes.
Mje siku 3 hapa.
Kweli tutaweza kweli kuhitimu kupewa cheti siku ya ndoa wakati mafunzo yetu yalikuwa ya wiki 3?
Kwa hiyo tatizo linaanzia, si unaona sasa.
Yeah, kwa hiyo hiyo inatuonyesha kabisa kwamba hatujalichukulia hili swala la kumaanisha, ikimaanisha kama mwili wa Kristo, ama hata kama sio mwili wa Kristo, lakini kama jamii swala la ndoa hatujalipa uzito.
Kwa mzigo. Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini kama kuna kitu kinatesa jamii leo, chanzo chake tafuta, piga ua, kimetoka kwenye ndoa.
Yeah. Yeah. Ni ndoa. Yeah.
Kama tuna watoto majambazi, atakuwa ametoka kwenye baba na mama ambao hawajitambui, wakamzaa mtoto ambaye hawakuweza kumwelekeza, akajikuta kamekuwa jambazi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yeah. Mm-hmm.
Kama ni kuna mtoto ambaye labda amepatwa na sijui changamoto gani, fuatilia, itakuwa ametoka huko kwa alikotoka.
Mm. Yeah.
Kama ni mama amechanganyikiwa, labda ni kwa sababu kapigwa na mume wake.
Mm.
Kama ni baba hajitambui, si ajabu mke wake akamfanyia vibaya.
Mm.
Kwa ukiangalia ni kama matatizo mengi, asilimia karibu 80 ya jamii yamezunguka kwenye ndoa.
Chanzo ni hapo. Yeah.
Lakini je, jamii imejiandaa kwa kiwango gani kuhakikisha tunatatua hili tatizo kwanza kwenye chanzo ambacho ni ndoa?
Yes.
Nafikiri hapo.
Basi maadamu Bwana ametupa neema hii ya kusikia haya, hata kama kibinadamu ukijiangalia unafikiri umechelewa, neno la Bwana linasema yeye hachelewi wala hawai, kila kitu anakiachilia kwa wakati. Ni washukuru sana kwanza watumishi wa Mungu kwa maneno haya ambayo mmezungumza nasi siku hii ya leo. Na mimi natamani niachie namba yenu hewani ili mzijibu baadhi ya hoja ambazo nimekuwa nazibeba kama mwendesha kipindi. Msikilizaji popote pale ulipo na ungetamani kuwauliza watumishi wa Mungu hawa maswali yoyote tu, unataka ushauri, lakini utaratibu ufuatwe tafadhali. Piga simu majira ambayo unaona kabisa ni majira sahihi, maana wengine kipindi hiki kinaisha saa hii saa 5 sasa hivi, kasikia Matilda akataja simu karuka muda huu huu, sasa inakuwa haipendezi. Kwa hiyo namba hii ya simu ninayokupatia ni ya watumishi wa Mungu hawa. Una swali, kuna mahali umekwama, alafu mimi napenda message. Yani ikiwezekana tanguliza ka message pale, andika message yako iliyoeleweka, swali lako liweke vizuri, alafu baadaye sasa unapiga na kasimu, unakuwa tayari angalau unaeleweka vizuri.
Message.
Namba ya simu ya watumishi wa Mungu hawa ni 0786 24 44 24. Narudia 0786 24 44 24. Basi wakati huu tunapokaribia kabisa kumaliza kipindi hiki, natamani watumishi wa Mungu, nimekuwa natamani watumishi wa Mungu wa kwamba angalau kupitia madhabahu hii tuwe na siku moja ya kumlilia Mungu kwa ajili ya ndoa. Yaani natamani hivyo. Sijui Bwana atawapa nafasi lini, najua mna mambo mengi, nyie ni watu wa huduma, kusafiri hapa na pale, lakini Bwana najua ameliweka hili jambo kwenye mioyo yenu kama mzigo wa kutaka kuona kanisa linapona. Na najua kuna watumishi wa Mungu wengi tu wanafuatilia kipindi hiki, wamekuwa wananiambia kwa kweli hata sisi tunajifunza, hata kama hatusemi kwa wazi, lakini kuna vitu tunamega hapo kwenye madhabahu hiyo, alafu tunavitendea kazi kuwasaidia vijana tunapoandaa. Kwa hiyo Najua kabisa watumishi wa Mungu mkipata nafasi mara kwa mara basi mkaomba na watu wa Mungu hawa, wakapiga simu, wakatuma message, wakaeleza changamoto zao zile ambazo hasa zinahitaji maombi. Ninaamini Bwana atawatoa watu mahali walipo na kuwapeleka eneo lingine. Lakini wakati huu tunapomaliza kipindi siku hii ya leo ya Jumamosi, huenda una neno Pastor Sayuni na baba hapo, unaweza ukatuaga kwa neno moja, alafu moja kwa moja tukaingia kwenye maombi ya kuombea wanandoa.
Yeah, mimi nataka tu niseme jambo moja kwamba pamoja na haya yote ambayo tumezungumza, inawezekana yakawa ni mambo mengi sana tumeongea, na wengine wanajiuliza maswali, tunachomokaje hapa tulipo?
Ndiyo. Sawa.
Ambao wamepitia changamoto nyingi kwenye ndoa au kwenye mahusiano.
Ndiyo.
Nataka tu kuwatia moyo kwamba inawezekana.
Sawa.
Yaani bado Mungu yupo katika kiti cha enzi na yuko busy kuhakikisha ya kwamba anatatua changamoto zetu. Cha msingi tu tumrudie yeye. Ukirudi kwake na kumsihi, Mungu atarekebisha, atafuta hayo machungu ambayo umeyapitia, kama ambavyo tulizungumza kipindi kilichopita, anarudisha miaka ile iliyoliwa, anarudisha na analeta tena furaha katika madhumuni ya ndoa na familia kwa ujumla.
Iliyoliwa, yeah.
Na unajua tukiwa na familia ambazo ziko na nguvu au familia zilizo imara, tunakuwa na kanisa lililo imara pia.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo eventually kanisa litakuwa imara kama tunavyosoma katika Waefeso ile 4 11 12 kwamba nia ni kujenga mwili wa Kristo au watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, hata kazi ya Mungu itendeke. Kwa hiyo nadhani hilo niwatie moyo tu kwamba wasikate tamaa.
Amen.
Na Mungu yupo atatenda.
Amen.
Amen. Na mimi nachoweza kusema ni kwamba mabadiliko huletwa kwa kupitia mchakato.
Ndio.
Na kwa sababu mabadiliko huwa yanaletwa kupitia mchakato, na ukipita kwenye mchakato una uhakika wa kutunza yale mabadiliko kwa muda mrefu ili yaweze kudumu. Tukubali kupitia mchakato, hatua hata hatua.
Amen.
Tusijisikie ile hali ya kuona kwamba mbona sioni mabadiliko, naona hiki kitu hakifanyi kazi. Hapana. Kubali kupitia katika mchakato sawasawa na tulivyojadiliana katika majadiliano mbalimbali. Kitu kimoja kwa wakati mmoja, kitu kimoja kwa wakati mmoja. Wanasema haba na haba hujaza kibaba. Mungu awabariki.
Amina. Karibu tuombe.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa shukurani. Asante kwa muda ambao umetupa kwa kuwa na kipindi hiki tena siku ya leo. Tumeyazungumza mengi. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umetusaidia kuyanena haya. Tunachoomba, kuna watu ambao wana changamoto nyingi, kuna ndoa ambazo zimepitia magumu, kuna mahusiano ambayo yana changamoto, familia ambazo zimepata shida kwa sababu tu ya mapungufu ambayo tumeweza kuyaona. Yumkini wa baba wametoka kwenye nafasi zao, wa mama wametoka kwenye nafasi zao, lakini kwa sababu leo umetuletea ujumbe huu, naomba uturejeshe. Wewe ni Mungu wa urejesho, turejeshe kwenye nafasi zetu, e Bwana. Tunatubu mbele zako tukiomba uturehemu katika jina la Yesu. Kuna mahali hatukukusikiliza wewe, kuna mahali hatukufuata kanuni za kwako, kuna mahali hatukutembea na wewe, tunaomba uturehemu. E Mungu, tusaidie kwa wale ambao hata hatukujui wewe, tukujue wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Okoa maisha yetu e Bwana, maana inaanzia hapo. Tutengeneze maisha yetu na wewe, na baada ya hapo sasa ndio tuanze kujifunza ili tuukulie wokovu, lakini pia tupate maarifa sahihi yatakayotusaidia kutembea na kuvuka. Maji yetu yasiishie kwenye viwiko, yapande kwenye magoti, yaende kwenye viuno, yawe mengi kiasi kwamba lazima tuweze kuogelea. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya chombo hiki cha Zion Impact Radio pamoja na mtumishi wako ambaye anakisimamia kipindi hiki. Endelea na yeye kumtetea na kumbariki e Bwana, kama ambavyo anatumia muda wake kwa ajili ya kuhakikisha wanandoa wengine wanapona, na yeye pia tetea ndoa yake na familia yake e Bwana. Awe naye sehemu ya baraka hizi ambazo anazipitisha kwake kwa wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.
Amina. Nami nimepokea.
Amen, amen.
Asante sana watumishi wa Mungu na asante kwa muda wenu, na nyie Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Amina. Msikilizaji wa 101.1 Zion Impact Radio, ni kushukuru sana we ambaye umekuwa nami katika kipindi hiki cha Save My Marriage toka tulipoanza pale 3 kamili mpaka sasa tunapokaribia kumaliza. Nikukumbushe tu ya kwamba kipindi hiki kinakujia Alhamis saa 3 na Jumamosi saa 3 mpaka saa 5 kama kawaida, na tunakuwa na nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali, kusema na watumishi wa Mungu hivyo na kadhalika. Basi tunapomaliza kipindi hiki, nikukumbushe tu namba za watumishi wa Mungu Pastor Sayuni pamoja na Mchungaji George ni 0786 24 44 24. Una swali, unahitaji ushauri na kadhalika. Kukuendesha kipindi hiki, langu jina ni Matilda Mlai wa JJ. Ninapoondoka mahali hapa, nikukumbushe kesho ni siku ya Jumapili na tunatakiwa kwenda ibadani. Unaona, eh? Kwa hiyo ni wajibu wako kuchukua hatua kwenda kumwabudu Mungu. Na mimi basi kwa nafasi hii nikukumbushe na kukaribisha sana kuja Zion Church. Tuna ibada mahali hapa na ibada hii inaanza saa 3 kamili mpaka saa 7 pale tunapata nafasi ya kumwabudu na kumsifu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo karibu sana sana sana, tumwabudu Mungu pamoja. Na mimi binafsi nitakuwepo. Ninakuacha na Christopher anasema Yesu yuko hapa. Tukutane tena Alhamis 3 kamili mpaka 5 kamili. Niite Matilda. Bye bye.